Nikacall, wakasema this person mnasema walifuata accident Londiani na wako hapa Muhoroni, tumewaleta Muhoroni.
Mhm.
A mortuary ilikuwa private morgue.
Mhm.
I couldn't sleep that night. Sikulala honest, nilikuwa awake hadi asubuhi.
Yeah.
By 5 in the morning nikatoka. Venye nilikuwa na hata nililala na nguo yenye nilikuwa nayo the next day ndio niliamka nayo ndio nilienda nayo huko.
Ukaenda nao morgue.
To want to know how that thing was really hurting and the friendship tulikuwa nayo. I carried those mwili physically.
What do you mean, Don?
Nilicarry Mona hivi mimi peke yangu.
Haukuogopa?
Time ngapi unaogopa bana?
A warm, warm afternoon from wherever you are watching us from. This is Virones TV and I'm your host, Faith Ogal. Thank you guys for tuning in, and if you're a new subscriber, we start by subscribing. Alafu tuna enjoy the sweet stories. For the returning subscribers, thank you for always being here for us. We appreciate your viewership. And today on the show, I'm hosting one and only Don Gray. We'll be getting to meet him, knowing more about him and everything about him. I'm super excited to bring you this episode. So let's do this, my people. Hello.
Hey, I'm great.
How are you doing? You're the famous Don Gray.
Am I?
Yeah.
Okay, nashukuru.
Mm-hmm.
Yeah, I appreciate.
Thank you. Thank you so much for honoring our invite.
Thank you so much for having me.
Mm-hmm.
Mm.
Okay, just introduction for my people wajue who Don Gray is.
Oh, wow. So I'm Don Gray. That is my stage name.
Mm-hmm.
But I have official name that is Alex.
Mm-hmm.
I am a video director. I'm a vixen, but I'm a freelance journalist. I have so many titles, but right now it's all about talent.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's all.
Mm-hmm.
Mm.
You said you're Alex, but now people know you as Don Gray.
As Don Gray, yeah.
So who's Don Gray package yake?
Don Gray is a content creator.
Mm-hmm.
Currently, too much in social media, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube as well.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Because apart from that, I'm also Vixen. I do Vixen. So my face is also on YouTube.
Yeah. Mm-hmm.
So currently, that's what I can say for now.
Mm-hmm.
Yeah.
That's who Don Gray now is.
Yeah.
Mm-hmm. So many people know you as a TikToker, Gray.
Mm.
Take me through your TikTok journey, how you ended up finding yourself in that space.
Well, it's so funny. It's so funny that I'm having less than 2 years in TikTok.
Mm-hmm. Really? Na unakaa ni kama nyinyi ndio the people wenye wali-invent TikTok.
Ah, I don't know. I don't know.
Mm-hmm.
Let me say TikTok is just an app like Facebook and any other platform, and it depend on the content that you're creating.
Yeah.
People will know you so fast, or you don't you never know when you're gonna trend and when not you're gonna trend.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Yes.
Me, I say TikTok is not like any other social media. You guys mko kwa your own world.
It's how do we call it? It's just a world on its own.
It's a crazy world on its own.
Actually, a crazy world for that instance.
So how did you end up finding yourself kwa TikTok?
I've been content creator for a while, but mostly I did a bachelor degree in directing and theater arts, and that is back in 2012 through 2016.
Yeah. Wow.
I was in Kenyatta University.
Mm-hmm. Yeah. Oh, nyinyi ndo ni wale wa KU sasa.
Then I KU, I graduated from Kenyatta University in 2016.
Mm-hmm. Yeah.
Then I developed interest in IT.
Mm-hmm.
Do you know what inspired me to do again that?
I don't.
Kulikuwa I was dating na mtu alikuwa ananicheza, nilikuwa nasikia vibaya. Nikasema nataka kuhack mtu. So nilisikia
Don't tell me unataka kuhack simu.
nilisema nataka kuhack hawa wasee. Nione mbona wananicheza.
Ehe. Nani yao sasa ananipea compare?
Wacha tu hii story hii.
Aki, I hate IT people, honestly.
So in 2017, I registered for IT class that is in Maseno University City Camp, that is in Kisumu, and hadi 2021 I was there.
Ehe. For yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Just recently.
Kwa nimemaliza, but trust me, saizi kuna msee anaweza nijaribu.
Mm-hmm.
If you look at me,
So if I'm a girl dating you, then nisijaribu.
you're in trouble.
Really?
You cheat, I tell you.
Uh-huh.
In fact, I can even, there's sometimes you can even call your people, but I receive those calls kwa hewa.
Mm-hmm.
I text, I reply to your text before you reply them.
Really? Mtu ako like nilikucall ukareceive na haikuwa mimi.
Yeah, mbona nani alikuwa amenicall?
Aki watu wa IT ni mbaya. Mm-hmm.
Nani alishika simu and like, ah, ah.
No one.
But ni jokes.
Usiweke watu waanze kuniogopa hapo nje.
Hiyo tujasema sisi.
Ni jokes. What I say that I'm too much into right now when it comes to IT is graphic design. That is, if you go to TikTok, you'll see the kind of posters I'm making, the graphics I'm doing, the videos, all that.
Yeah. Yeah.
I'm trying to learn more and all the work with people. Actually, utakuwa surprised ni nani anafanya some of the work hapa TikTok. Hizi maposta unaonanga kwa Nyako, kwa Big Daddy, kwa Malisa.
Yeah. But I'm a good follower wako and I know.
Ah, I didn't know. Now I know.
Really? I'm from, you know, ushajua.
Nishajua sasa.
So now 2021 umetoka Maseno.
Nikamalizana na IT, sasa nikaingia field.
Ukamaliza.
And then sasa 2021 nikakuwa bored, unajua niko na akili, najaribu ku create videos. Where you all understand venye hii industry inakuanga.
Yeah.
Najaribu kutengeneza video haiendi through bwana, na post Facebook hata watu watatu wamelike.
Eish, I get.
Sema tu 5 hours one
5 hours, one like na ni yako.
nikaboeka. And then one of these fine days, late 2021, nikaanza kudevelop interest because I was seeing a friend of mine, nimewahi interact na yeye but si mingi sana.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Baba Mona, watu walimjua kama Baba Mona, that is the Kevo, Kevin Oselu.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naona nikienda status zangu, my friends wameweka akiteach watu blah blah blah, fighting for gender women, all that.
Yeah.
I said like, hey, we
The ngoja ngoja, wait a minute.
Alafu hapo chini yake ilikuwa naona hizo post imeandikwa TikTok.
Yeah.
At the end ni TikTok.
Yeah.
Sema hii TikTok ni nini? Nikaanza kudevelop interest kwa history ya TikTok. Nikaanza kuona watu wengi wana trend na ni TikTok.
Yeah.
Nikaingia kwa hii app. Bwana, nilikaa kwa hii app for 2 months. Kumbe unafaa kuregister uingie ukuwe na account yako ndio watu wanakujua as who.
Wewe na uliingia?
Mimi nimeingia tu na watch videos. Nikiscroll juu.
Mtu wa IT ameingia tu hapo sasa.
So, huu ni kajinga gani bana? Hiyo time bana najua for 2 months niko TikTok bana na watch videos saa.
For 2 months uko tu.
One time nikaanza nikaona watu wako live, I don't know, so nikajaribu kuingia live moja.
Yeah.
Ninaambiwa you have to create account, log in through sijui Gmail and like, kwani hii app pia inakuwa too serious? I didn't know that this app is that serious.
Yes.
Kasema, ah, but let me create the account. I created account, that is late 2021.
Yeah.
Nikakuwa na sijui 8 followers. Me, I'm following almost
For 2 months, eight struggles.
I struggled. And then nikaanza, so one of those fine days, unajua Baba Mona nilikuwa namjua but yeye hakuwa ananijua sana.
Yeah.
But already we were friends.
So ulimjua just kama follower?
Yeah, nilikuwa fan wake, kitu kaa hiyo.
Yeah.
So kidogo kidogo naona watu wanasema grow your account, grow your account, and be like, what is grow your account? Kumbe inamaanisha unakuwa na followers, ukuwe na followers wengi and all that.
Yeah. But me I find those things that, oh, join my life to grow followers, zinakwanga ukweli.
Ah, zile line zingine hawaseme, zingine ni scam.
Zile ni porojo.
Ah, ya. Enda huko ukatume roses, utume roses, hakuna.
Umetuma roses, umefanya everything.
Unatoka kwa followers 113 umeingia kwa 117 2 weeks later.
Really? Na ni account zake amefungua akanifollow.
Na ni roses zako umetuma, imagine.
No.
I was like, ah, we mkome bana, mkome na hizi vitu zenyu. We tried all that, it's not coming through.
Yeah.
2022, early 2022, hakuna.
2021 yote hakuna nothing.
2022, eh? Hapo one of these fine days nika join live ya Baba Mona because ni one person I was looking after sasa.
You are following, yeah.
Yeah. So nikajaribu, washaona watu wana request, nika request guest. This guy was just a unique guy on its own. So akani accept, nikapanda guest.
Really? With 8 followers?
Hapo nilikuwa na 100 and sijui 17 or 18.
Oh, hapo sasa umesonga.
And wananiambia hebu fungua TV, sijui hata TV nitafungua aje, mtu anafungua TV aje, fungua TV ukuje. Hey, wanaangalia sasa, ah, ana followers inaweza kuja na TV, kumbe we have to eat 1,000 ndio kuje na akasema can you please follow him akuje na TV, and like, ah, who is this guy yenye is just humble and so na hiyo time ako na followers wengi na watu wana request for that nini guest wakuje.
Wow. Yeah, yeye anajulikana.
Ikakuwa hivyo venye nilipanda juu, mimi naye ni nani, nikaanza kuongea na watu because nilishajua content yake, nikaanza kuchangia content yake hivyo venye anasaidia watu and all that.
Yeah.
That guy was really interested, akasema I want you to come, you be coming kwa live yangu. Hapo ndio nilianza kukuwa na friends na nani, Baba Mona.
Yeah. Yeah.
Nikamfollow, akanifollow back na hizo 100 followers Later on, imagine ni kutoka hiyo guest ya kwanza nikafika around 3 something, nikasema bas, hapa nasonga.
Hizo 100 followers? And now a big win. Wow.
The next time nikafika, the next day niliingia, watu walikuwa wengi, ma big big fans au watu wakubwa, sasa singeweza ingia.
Yeah.
Nika kwa comment section naangalia tu, naangalia tu na tap tap, nika tap tap, nikaenda.
Ukaogopa hapo chini sasa tu nyinyi wale wa kutap tap.
The next day nikapanda tena, and like that day sasa nilikuwa na nikaongea tena that day nikafika six something. It was really growing before I realized I can come with on a camera and like, oh yeah, this is good.
Wow.
So I love this guy, nikaanza kuwa rafiki yake and all that.
So this is a span of how many months?
Within less early March, April hapa nitakuwa ni 2022 nishagonga 1000 plus.
2022. Wow.
Alafu unajua saa like unajua mi ni content creator apart from story na ZG online and all that. Kwa tu saa zingine natengeneza video zangu peke yangu and all that.
Yeah.
Sasa one day nilikuwa na cover story ingine hapo hivyo. I don't remember exactly, but hapo ndio nilikuwa nimehit. Was it yes, nimekumbuka. Nilikuwa na nimeenda kwa fashion pageantry. Ilikuwa ni talent show ingine ya models nikakava hiyo, nikapost. Kumbe watu wanapenda.
Wow.
Ikaita a thousand, 30K views.
Hiyo sasa ulipost TikTok?
Nilipost kwa wall yangu sasa video ikahit, kumbe watu wakanifollow tena. Hapo ndio nikaanza kujulikana kidogo, wananiangalia ni post content nyingine, kumbe sina form, unaona.
Umekaa tu hapo sasa unaona.
Nimekaa tu hapo haki naangalia, but hiyo video nilikuwa nimepin hiyo video nikasema niko na 30K 30K views bwana, nimepin bwana, hadi ningepin pin twice, ni vile tu ni moja unapiningi mara once, ningepin twice hiyo nipin ikue kando kando tena,
Hii ndio ni ile yangu moja. Unaweka tu pin moja. Eh? Hiyo ndio ni ile mtu akifungua tu account ya DON GREY.
watu waone. Nilikuwa nimefurahi. So nikasema, oh, kumbe unaweza tafuta ka content unaweka kwa kamera alafu ina trend.
Yeah. Ina trend.
Nikajaribu zingine, haikuenda through.
Hakunanga luck ni once.
Aki wallahi. Ai, nilikuwa nimeboeka. Later on nikacover story ya, unakumbuka Miguna Miguna akiwa deported akarudi Kenya, Ruto akakubali akarudi.
Yeah.
If you go to my TikTok account utapata hizo. Nilicover hiyo story. Nilipata advantage ya kukuwa na journalist wengi.
You are at the airport?
I was at the airport Kisumu, sikupata chance. I was very disappointed.
Hapo unafukuzwanga tu.
Nikamfuata hadi Ahero, alikuwa anaenda kuombewa kwa hiyo church ya ACK.
Yeah.
Nikaingia hadi ndani. Nikacover. We wacha hapo nilipata views. Nikasema okay.
Yeah. Now this is it.
Nikaingia kwa ofisi, nikamfuata hadi kwa ofisi. Mimi actually nilikuwa mmoja, nikaingia na simu yangu kierere na nilikuwa kwanza hiyo time nilikuwa na Tecno bwana.
Don't you think you are daredevil?
Unasema nini?
Na president alishakata tech.
Wewe unasema nini Tecno bwana? Najikaza hapo nasema nani ananiona?
Na umekuwa hapo na the cameras za Citizen.
Kama Citizen TV, NTV, KTN, niko hapo na Tecno. Mimi ni nani?
Really?
Bwana, hii kitu inakuanga na grab. Hapo ndio ni realize kumbe una grab opportunity, you don't wait for them. Mimi by that time nilikuwa nishaanza kuja kuja kidogo, so watu wananijua kidogo kidogo, na mimi pia ni nani 1000 followers.
Hiyo ndio ni definition ya kugrab opportunity. With your 1,000 followers on TikTok.
Yeah, that time nikagonga hadi sijui 5K followers
Wow. One video ya Miguna Miguna.
ya Miguna Miguna. Hapo hivyo nikaanza kujulikana TikTok na natag Baba Mona kwa video zangu zote namtag lazima.
Ukipost Baba Mona.
Hey. Sasa ikaenda hivyo ikaenda hivyo. Later on, I don't know, now 2023, right?
Yeah.
Ikaenda through that, I think I was having like 6 to 7K followers. 2023, the shit happened that my friend Baba Mona akakuwa involved in road accident.
Yeah. Sorry.
Actually, hiyo time nimedevelop a good reputation hapa hivi within Kisumu and all that. I was doing some sort of talent show, all that, hivyo in Ahero.
Yeah.
I'd organized for Mr. and Miss Glamour Ahero. Nishaanza kujulikana sasa kwa social media kidogo kidogo, and it happened that Baba Mona akakufa.
Yeah.
And I was the close person hapo by that time in Kisumu.
Yeah.
Alikuwa anaweza ananitag all the time. DON GREY from Kisumu is a friend of mine. Tunatoka naye karibu.
Mlikuwa msha meet before that?
Yeah, tulimeet physical. Alikuja home kuangalia, I think walikuwa wanajenga hiyo nyumba yao kubwa. Alikuja hapo, mimi kiherehere unakuja home?
Yeah.
Nikapata kama nishapata namba yake, nikaenda huko, nikamsalimia one on one.
Ukaenda huko.
Tushaanza kukua my friends and then tulikuwa tunajuana.
Yeah.
So before akufe apate hii road accident, nililink na Poyo Bigi. Apo Bigi Jakoting is one also one famous guy in TikTok and social media.
Yeah, in TikTok. Lives.
So hapo Bigi alikuwa rafiki yangu, tukaanza kuongea, tukadevelop, tukakuwa friends, akanilink through Baba Mona, akamwambia, "I know this guy," tukaanza kuwa my friends. Like, when Baba Mona was coming traveling, already tulikuwa tushatengeneza one of the charity work tulikuwa tunaenda kufanya around Awasi. Inaitwa wapi?
Wow.
Kuna place ingine before Awasi, kuna ka place ingine hapa before Awasi, ajui inaitwanga aje.
I know those place.
Nimesahau, nimesahau. But hapo place ndio tulikuwa tunaenda kumeet one of the mama tumsaidie. Mimi nishachanga pesa yangu, hapo akachanga yake, Baba Mona was coming and then to meet, tuende huko tumsaidie.
Mm-hmm. Yeah. Umuende huko. You're just the three of you.
The three of us. Sasa akatucall nakuja hivi hivi, we were supposed to be going there on a Saturday. I can't forget about that.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunamngoja kidogo kidogo,
Mm-hmm.
ilikuwa, I don't know, Friday jioni or something like that, the same same day alikuwa amepata accident.
That same day yenye amepata accident.
Yeah, there is a lady mwenye alijua I'm a friend to Baba Mona mbaya.
Yeah.
Akakuja akaniambia hizi news kila mtu ananiuliza hizi news tunasikia about Baba Mona ni ukweli ama nini?
Haukuwa na habari bado.
Sikuwa na habari, but that day nilikuwa job the whole time.
Mm-hmm. Had you talked to him like the previous day?
Sasa wanani bado the last call nilikuwa like nilijoin live yake akiwa live kidogo sijui Nakuru akisema bado na sister zake pia walikuwa live wanashare just same same day walikuwa wana travel.
That same day yenye wana travel? No.
So mi nikatulia tu.
Mm-hmm.
Alafu hiyo sasa jioni ni story tu. Have you heard hii story ya Baba Mona, Baba Mona, Baba Mona? Like, what the hell are you guys talking about?
What are you saying?
So there's this lady called Brandy.
Mm-hmm.
Akanicall, akaniambia, "Bana, I know you are a friend to Baba Mona. Confirm what's happening." Nikachukua namba nikaanza kucall. Mteja wa nambari waliopiga hapatikani kwa sasa. Like, what's going on?
Mm-hmm.
Eh? Hapo sasa nikakuwa like, my heart was pumping, like nikacall Apuo Big.
Yeah. Hope it's not true.
"Apuoyo, what's going on?
Mm-hmm.
Grey, uko wapi?" Akaniambia, "Grey, uko wapi?" Ati, "I'm in Ahero." Najua na I'm staying in Ahero. I'm in Ahero.
Yeah.
"Grey, mimi nishatoka nje. Ebu jaribu kutafuta Baba Mona, tunasikia story but we don't know the truth about it. Ebu ingia nini live TikTok."
Mm-hmm.
Nikaingia live TikTok everywhere. "Confirm nini guys, those who are in Kisumu, confirm." And like, what's going on?
Oh.
I want to confirm to you that I didn't sleep that night. Nilitafuta Baba Mona peke yangu kwa mguu na call, "Umesikia accident imefanyika?"
Haukumpata bado?
Mtu akaniambia accident ilikuwa imefanyika karibu na Utho.
Mm-hmm.
Actually hapo ndio tulikuwa tunaenda kuvisit huo mama Utho. Nikasema Baba Mona hawezi fika Utho na kwao ni Awasi.
Yeah.
Nikasema hizo hapana.
Now Otto is past Awasi.
Utho is past Awasi huku chini.
Mm-hmm.
Nikasema, what is it? I didn't believe. So mimi nilikuwa natafuta tu literally.
Mm-hmm.
Nikaingia live ya Auka Junior. Auka Junior.
So right now ashapata accident imesemeka, but now people wako live.
Imesemekana there's no people wako live wanasema they don't know the truth because hakuna mtu ako na information real.
Yeah.
Hiyo ilikuwa saa 1 usiku, masaa 2 usiku hapa hivi.
Mm-hmm.
Nilitembea kwa hii barabara kama mjinga. I was pikipiki, hey, hey, hey.
Unatembea tu blindly.
Nipeleke hivi blindly kama naweza sikia. Nilienda Utho Mortuary nikatafuta hapo hivyo, hakukuwa na msee, peke yangu. Nilikuwa na join live ya Auka Junior by that time.
Mm-hmm.
Kumbuka nishajua likaa na TikTok kidogo, nilikuwa najuana na akina Auka Junior and all that.
Yeah.
I think from that time ndio watu wakaanza kunifollow tena because I was following so keenly.
Yeah, you are following so keenly the story.
Sasa kidogo kidogo nikaambiwa link because I was calling the police au ma roadblocks. Nikaambiwa call the roadblock ya Chemelil, pigia watu wa roadblock ya Muhoroni na upigia ya watu wa roadblock ya Awasi.
Mm-hmm.
So
So do you mean mmepata accident na hakuna hata mtu anasema it's this place and this place?
wallahi hakuna mtu anajua ni this place ama ni wapi alipata accident exactly.
Mm-hmm.
Sasa ku call roadblock ya Chemelil, hii ni connection. There's one of my friend mwenye alisaidia sana anaitwa Awili. Awili anakuanga mtu wa media, anakuanga na hizi vitu za coverage yeye pia.
Mm-hmm.
Awili alisaidia sana because anakona connection ya hao wasee polisi and all that. Yeye alikuwa ananipa hizi namba za kupiga. Nikapiga wa Chemelil, we don't have that information.
Mm. No, no.
Awasi, we don't have that information. Na watu wakujua hata Baba Mona anatoka Awasi by the way by that time.
Yeah.
Unajua your friends TikTok hamjui hata anatoka wapi.
Yeah, people don't think unatoka tu Nairobi.
Nairobi, you were in Nairobi and all that.
Yeah.
Sasa kucall roadblock ya Muhoroni, kumbe hao watu wamepata accident Londiani na wakaletwa Muhoroni.
Mm-hmm. Yeah.
Hii ni kitu inaenda kitu saa 3 usiku hatujapata. Nikipigia watu wa roadblock ya Muhoroni nikapata hao wasee wakaniambia, "Who are you talking about exactly?" Nasema, I described they were traveling wanne kwa gari, mtoto, wasichana wawili, na wakati huo news zinaenda round, sijui walikuwa wana travel wa sita, sijui mfanyikazi, everyone.
Yeah. Okay, everyone now ako na version yake. I understand.
Na mimi kenye nilijua walikuwa wanne, so me I'm calling also maybe walikuwa wa sita na sijui
Mm-hmm. Yeah, labda atalipika mtu along the way.
along the way and all that.
Mm-hmm.
Nikacall, wakasema this person mnasema walifuata accident Londiani na wako hapa Muhoroni, tumewaleta Muhoroni.
Mm-hmm.
A mortuary ilikuwa private morgue.
Mhm.
Sema, are you guys serious?
Now the police is telling you wako morgue.
Wako morgue. Na wao pia hawajapewa namba ya au nini. So nikamwambia, how can I reach?
The people
Kaambia wewe enda uwatafute. Ikabidi sasa nitafute namba ya mwenye alikuwa in charge hapo hivyo kwa hiyo morgue. Nikauliza, is this as such people wako hapo kwa morgue?
Mhm.
Kaniambia yeah. Wako kwa morgue ama wako kwa hosi? Ati these guys walipata accident, tulipata mtoto kama bado alikuwa na breathe kidogo but akupata before tufike hosi, au watu wamekufa wote. And like,
What do you mean?
I was like, you guys are serious?
Mhm.
So Auka Junior, I think I was talking to Auka Junior but akaniambia, Don, don't go there right now. Saizi najua ukikimbia usiku na hizi almost saa 4.
Now hii ni saa ngapi usiku?
Don't go there. Mulale, kesho asubuhi mfanye nini? Ndio muende.
Muende huko.
I couldn't sleep that night. Sikulala honest, nilikuwa awake hadi asubuhi.
Yeah.
By 5 in the morning nikatoka. Venye nilikuwa na hata nililala na nguo yenye nilikuwa nayo the next day ndio niliamka nayo ndio nilienda nayo huko.
Ukaenda nao morgue.
Nikalink na wakina Lea and Leonard wao pia walikuwa washaenda mbele yangu. Wanafika hivi nafika. Tukaenda kwa home direct. Hatukuwa tumeenda kwa morgue.
Mhm.
Tukaenda kuona familia.
So the day alipata accident, no one alifika huko kumwona.
In fact, we were the first people to reach there the following day.
The following day. Yeah.
Tukafika sasa ndio sisi ndio tunapeana information. The real information, the true information.
Mhm.
Tukaamua tuende huko kwa Apuyu Bigi and already akafika huko venye alikuwa ashapata news ati wako kwa hiyo morgue in Muhoroni.
Yeah.
Akaenda mbele yetu in the same morning.
The same morning.
But sisi tulienda home kwanza, mimi, Leonard and Lea Lingo. Tukakaa hapo, tulikuwa na cousin wa nani, Baba Mona, pia alikuwa amefika hapo hivyo.
Mhm. So this time babake alikuwa anawajua kweli because parents
No. Apparently by the time nilikuwa nimeenda kuongea na nani, kuongea na Kevo kumsalimia, sikuwa hata nimesalimia baba yake na mama yake, sikuwa nimewajua.
Yeah. Yeah.
Nilisalimia Baba Mona peke yake, tuka interact hapo kidogo kwa boma yao, mimi nika left because the only one nilikuwa nimejua.
Mhm.
So hawakunijua.
Yeah.
So kufika hapo hivyo nikapata baba yake.
Mhm.
Tukaongea, tukaongea. The way tulikuwa tunaongea na yeye anatuona, akasema this guy walikuwa wanajua huyu kijana vizuri.
Yeah.
Na kila mtu alikuwa anajua Baba Mona was a TikTok. So akatupea attention, tukaongea hapo.
Mhm.
Tukaenda kwa hiyo morgue na Leonard na Lea, now together with them.
Now together with the Mhm.
Tukaenda kuangalia hiyo story. Tukaenda na baadhi, tulienda na Babu Mona sasa wote tukaenda.
Mhm.
Mama Mona alipata kama Shosh Mona bado alikuwa Nairobi.
Alikuwa Nairobi.
Tukaenda huko kwa morgue, tukaona the condition, tukaangalia, tukasema no, these guys hawezi kuja hapa. Tukarudi kwa boma tena, tukakaa chini, what can we do? Because hatukuwa na pesa.
So mmetoka Muhoroni mmerudi tena home.
Tumerudi kwa boma, tuna strategize venye tunaweza, what we can we do.
Mhm.
Tukaanza kuinteract na Nancy Sunday, who was the girlfriend to Baba Mona.
Mhm. Yeah.
What can we do hii story? Because ile morgue venye tumeona those people, hata hakuna mtu alikuwa venye blood bado ilikuwa hapo,
So by the time anaenda the next day nothing imefanyika.
hakuna blood, fresh blood bado ziko hapa nini hapo hivyo, yani it was messy.
Mhm. Yeah.
Tukasema tu what can we do? Tukaingia TikTok live kwa account ya Leonard.
Mhm.
Watu walikuwa wamedevelop interest, unajua ilikuwa imehit everywhere.
Yeah, everyone wants to know nini kumefanyika.
So tulikuwa tunataka kuchanga tutoe mwili pale tupeleke wapi? Kisumu.
Mhm.
Before tuchange, Nancy Sunday akasema I'm sending money, mwende mtoe body mwanzo, mkichanga changa pate kama the body already, wapeleke huko waende kutengeneza.
Yeah. Yeah. Imeenda.
Literally mimi nilikuwa nimeba to want to know how that thing was really hurting and the friendship tulikuwa naye. I carried those mwili physically.
What do you mean, Don?
Nilicarry Mona hivi mimi peke yangu.
Haukuogopa?
Time ngapi unaogopa bwana? Ungeona, yani ungeona tu hao venye hizo mwili ilikuwa zimelala hapo kwa morgue.
Mhm. No, because you're a friend ukasema let me do this.
We did, tulibeba tukaweka hapo hivyo kwa hearse, tukapanga panga. Actually
Now who gave you the house? Is it the hospital ama tena mlitafuta?
the hearse, the hospital hapo tulikuwa na hearse ingine hivyo tulikuwa tunatumia, but sijui wale watu walikuwa wanataka pesa mingi, tukaorder another one from Kisumu.
And you are in Muhoroni.
We are in Muhoroni, tunangoja hearse inatoka Kisumu. Actually kuna kwa na friend pia tukaongea na mwenye alikuwa anatubeba sasa. Poe alikuwa na gari.
Mhm.
Kuna mwingine hapo tulimuongelea, a friend to Babu Mona sasa ndio alitupea gari tukaenda huko Hivyo.
Yeah. So right now mnabeba mwili, yourself plus the Babu Mona wako hapo.
Hata hakuna mtu anacare, ni sisi tunacare.
Was it that bad?
But because ilikuwa everywhere kwa social media, watu walijaa hapo kwa morgue the next day.
Yeah.
Watu wangapi wana video, all that, they want to all that, and then like tulikuwa tunawa stop, different reaction, you know TikTok, different reaction, blah blah blah.
Yeah. Yeah. Yes.
But I think, yeah, everybody wants without, yeah.
Everybody wants it without filtering, you know.
Mimi nilikuwa live, Apo Big alikuwa live. Apo Big akakatazwa siende live because alikuwa sijui anaonyesha mwili and all that. I think hapo ndio tukawa tumeanza, mimi nikiingia live, I was showing everything, nawapea details, information and all that.
Yeah. Mm-hmm.
Tuka transfer the body, tukalipa hizo pesa, bla bla bla, wenye walicharge.
Mm-hmm.
Tukapeleka mwili hadi Ogango. Ogango.
Yeah, now that's Star Mortuary.
Star Mortuary Ogango.
Mm-hmm.
Hapo ndio sasa tuka insist muanze kutengeneza mwili right now.
Right now. Now this hii ni saa ngapi sasa?
Anything you want. Ini ilikuwa around almost towards lunch. Towards lunch.
Yeah.
We tunafika Ogango, watu washajaa Ogango hivi.
Yes. Oh, kwa live mlikuwa mmesema mnaenda Ogango.
Ya Ogango.
Yes.
Watu wamejaa, watu Kisumu TikTokers, everybody walikuwa washajaa.
And everybody with cameras, TikTokers.
Camera, TikTokers, guys, we are out. You just know TikTok.
Yeah.
So ikakuwa hivyo. Long story history.
Yeah.
Wakati tulikuwa tuna prepare for mazishi and all that, I think because I was everywhere, wakaamua mimi ndio nikuwe na handle kila kitu when it come to organizing the funeral arrangement and all that.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So I gained the favor in the house of TikTok family hivyo, nikakuwa mimi ndio iko in charge, na tukaweka Uka as the chairman with the online contribution and all that.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So we working closely like Leonard na Lea Lingo.
Yeah.
Lea Lingo was our treasurer and tuseme Leonard alikuwa kama coordinator na mimi sasa nilikuwa in charge.
Yeah. Mm-hmm.
Actually all meetings za family and all that mimi nilikuwa na attend.
Mm-hmm.
And actually mimi nilipiga budget ya hiyo funeral.
Ni wewe ndio ulipiga bajeti ya funeral na watu wakasema kweli kweli uli exaggerate vitu, was excess.
Haiko kweli. Sasa for mwili tunatengeneza kwa Ogango for all that ilikuwa almost 2 weeks.
Mm-hmm. Yeah.
2 weeks and a half.
Mm-hmm.
Huh? Siko nime exaggerate.
Mm.
Ilikuwa around roughly 2.8 million, eh?
Yes.
Na sikuwa napiga peke yangu, tulikuwa na executive nini ya family, tulikuwa na family spokesperson, tulikuwa na watu wengi tukiraf budget, na ukiangalia yenyewe ilikuwa ni that figure.
Mm-hmm. Yeah. Yes. Ilikuwa that figure, but now, you know, online kuna wenye tunafanyanga mathematics tunasema this, this, this and this.
Nao nini? Walikuwa na Fei, ngoja. Unajua kwanza wacha nikwambie, unajua TikTok ni watu wa umesema we want to contribute 500 shillings.
Mm.
Hapo walikuwa wanaangalia hiyo 500 mnafanya nayo nini, na wanataka accountability ya hiyo 500 bob.
Yes. Mm-hmm.
Na unajua wanatakanga accountability wale wanakanga kwa kona ingine, hata kuna watu wanafanyanga.
Yeah.
Hata shilingi moja watu wangi. Wao ndio wanatakanga accountability sana.
Yes. Au ndio nataka pen ulinunua ya 10 bob na tuko na za 5 bob.
Kuna za 5 bob. Hamkuona hiyo, hata kuna ya 3 bob tulibuy the ingine. Yani wanakujanga na
Yes.
so walisema actually there were different feelings, reaction towards the same budget and all that.
Mm. Mm-hmm.
But I thank TikTok family wali come through.
Yeah. At some point did you just feel like you're giving up?
Yeah. Hey, akisi nilikuwa nimesikia maneno. Sikuwa na heart.
Yeah.
Mimi haingekuwa Kevo ni rafiki yangu Baba Mona.
You are doing it for a friend.
My friend ninge drop. Leonard alilia, wewe unasema nini? Sema TikTok mniache, mimi mniache. Na leo Alinga alisikia nini ikabaki.
Mm-hmm.
Kwanza hao sisi watatu. Eh bana we.
Mm.
Hadi wacha tu nikwambie leo watu hawakujua hii kitu nilikuwa nimehold on. Do you know tulikosana hadi na Leonard because of that funeral.
Why?
Watu walikutugonganisha.
Because of money or what?
Not money.
You were the head.
We wachana nayo.
I mean, ulikuwa head na Leon alikuwa coordinator.
Ikafika time tuna organize story. I'm in charge of family. Okay, inakuanga mimi nakuanga in charge of Lake Region TikTokers wa Kisumu huku mostly.
Yeah. Yes.
So Leonard pia, unajua Leonard is a brand.
Yes. Now two brands.
Na yeah, tumekutana.
Mm-hmm.
Sasa reaction like Leonard anafaa kuwa in charge. No, Don Gray anafaa kuwa in charge.
Mm. Nani ako na views?
Ah, nani ako na views mingi kushinda mtu mwingine?
Nani ako na followers?
And it's not about following. It's about nani ako anaweza handle hii kitu vizuri.
Yes. Who can talk? Hmm?
Haya, ikafika time baba Mama Mona ako hapa na Nancy Sunday ako hapa. Hiyo ndio time tulikosana na Leonard. And Leonard can tell you for a fact that a lot of things happen.
Mm-hmm.
Unasema kuna stories zingine sitaki kusema kwa social, hii ni social media, but ikikwambia unaweza shangaa.
Yes.
Kuna time nyingine hapo tu sasa tunagonga.
What's the gist?
Sasa Mtu na watu wake, mtu na watu wake. DAWN GREY na watu wake, Leonard na watu wake.
Yes. Na kila mtu ako na committee.
Na sasa wacha nikwambie sasa watu wetu ilikuwa ni DAWN GREY na Mama Mona, Leonard na Nancy Sunday. So ulikuwa imeona hiyo tani ya Mama Mona versus Nancy Sunday.
Yes. Yes.
We karibu nipigwe bwana. Wewe unasema nini?
So what was the problem? Na nilikuwa nasikia ati nyinyi mnakulia Kevin. Mm?
Wacheni na stories za social media.
But
Can I tell you for a fact that even hii budget tulikuwa tumepika, na wakati ingine nilichip in in my pocket kufanya vitu zingine
really?
with my money. Unaona mtu hakuwa anajua ati huyu Don alikuwa anakimbia na gari hapa na pale kuleta hii hakuna, hii hakuna.
Na watu wakasema sasa nyinyi mnachukua kahaya na mna fuel with the funerals money.
Nani alikuwa na fuel gari yake? The funerals money and we are eating funeral. Actually walisema we are looking soft because of soft life because of that funeral.
Nyi mmeanza soft life because of, yeah.
Na kuna time ingine tulikuwa tuna sweat tuna hey,
No one knows those. Hmm?
hey. Mimi kama ingekuwa Baba Mona ni rafiki yangu, depression ingeenda through by ni Mungu manze.
Yeah. Ni God.
Hii kitu ili make sense. Unajua day ya burial ya mazishi that night and then the following day ndio watu wa TikTokers wakikuja ground wakasema, "Hey, Don, tumekusalute, you did an amazing job."
Yeah. You did a good job.
But before that mnakula pesa, mnakula pesa ndio ilikuwa
And you know, hata those wenye walikuwa na kuongelea are now here congratulating you.
actually wako hapo zile za
Hukusikia kushika mtu shati.
vile tu ni Mungu. Mimi unajua napenda Mungu, sitaki stress, sitaki maneno mingi.
Yes.
But actually let me tell you, do you know kuna day ingine hapo hivyo before the funeral, eh?
Yeah.
Ilikuwa 2 days tutoe the first body ya Brenda wenye tulikuwa tunaenda kuzika pale Aiweyo in Ahero.
Yeah.
Hmm? Sam Vidambu. From that story, Sam Vidambu was doing content related to Baba Mona. They're doing the almost equal the same content na wanakuanga na same followers. Akakuja. That day venye Sam Vidambu alikuwa amekufika hapo kwa boma, alikuwa ananitafuta mimi Don because already nilikuwa hapo nje, mimi ni kila kitu and all that. Kufika Babu Mona already alikuwa anataka Babu Mona was literally crying akiangalia what was happening in social media.
Yeah.
Mumesema ati nime neglect Mama Mona because of Nancy Sunday, ati nimefuata pesa. What do you mean? Babu Mona was literally crying.
Yeah.
Hadi akakonda depression and all that because what people are seeing in social media.
Yeah.
Watu wakasema hadi ame sacrifice watoto wake.
What?
Bana, hii social media. Wenyewe mnaona tu tuna trending, unadhani tuna feel vizuri.
How could they say that?
Tukakaa chini. Hiyo time tushakosa mwenye alikuwa anaweza nisaidia hapa ni Leonard ku fight against it, tuletea watu pamoja.
Yeah.
Mama Mona na Nancy Sunday. Leonard, watu washatu separate na Leonard.
Now, nyinyi me
Nimebaki peke yangu na Mama Mona. Sasa wacha nikwambie kenye ili happen hiyo day.
Yeah.
Sam Vidambo akakuja. Babu Mona aka insist anataka tuende live tuambie hao watu haja neglect Mama Mona, ako na Mama Mona ako kwa boma na yeye hajafukuza Mama Mona kwa boma ati because Nancy Sunday ako na pesa akafuata Nancy Sunday.
Yeah.
Nancy Sunday hataki Mama Mona at that time.
Yes.
You just know it has happened.
But it understandable. Yeah.
Because yeye alikuwa unajua tu girlfriend mama, inaitwa baby mama.
Yeah. Kuna baby mama na kuna girlfriend.
We Bwana Fei, tuliona maajabu hiyo day. That day sikulala.
Yeah.
That karibu nitolewe hata kwa hiyo executive nini committee ya that night.
Now hii ni time mnazika the first. Karibu cheo iende.
Cheo iende bwana. Na venye nisha sacrifice everything.
Yes.
Nafukuzwa because ati Don ni kama ame side na mtu mwingine.
So what do you mean? Mko kwa matanga, mmetoa mwili but already mko kwa committee mnatoa who's the chair.
Watu wana fight. Ilikuwa 2 days tutoe mwili. Mama Mona ako hapa ashakuja kwa boma na Sunday ako hapa anakuja akiendanga.
Yeah.
So that day mimi nikakuwa nani, nikasema okay, Babu Mona, kama umeinsist wacha tuende live kwa account ya mimi ndio nilikuwa nashika hiyo video alafu tu post kwa wall ya Sam Vidambu. Sam Vidambu ndio alikuwa na conduct hiyo interview. Venye wewe sasa unafanya interview.
So mmekaa chini hivi kabisa nyinyi watu mko serious.
Mimi na Sam Vidambu, Mama Mona ako hapo kwa picture. Wewe unasema nini? Wakati tunaongea hii story ya Mama Mona.
TikTokers saa zingine.
Wacha niende usiku kama Sam Vidambu asha post hiyo video. Ianze ku trend. Face ya Don imeonekana, ana support Mama Mona na Nancy Sunday ni TikTok. Nilitusiwa. We kwenda huko, we nini Don? Tulikutrust. Kwanza wacha utoke hapo, hatutaki kukuona.
Kwanza tumetrend juu ya nani?
We umetrend juu ya baba Mona. Nini nini? Nilitusiwa. Mama Mona kuona analia, Babu Mona analia. Nancy Sunday ndio huyo ako huko zake. Leonard akaenda aka screenshot.
Venye mtu akakuja kwa comment section, sasa fans wangu si wako na fans za Mama Mona wako, wakakuja wakatusi Nancy Sunday.
Yes.
Leonardo aka screenshot akaenda nayo kwa group yetu ya Lake Region TikTokers akapost. Wacha nianze kutroliwa hapo vizuri. Don, tulikupea chairman wa hii group, tunakutoa. We sijui ng'ombe, umbwa.
We are at 2 days na tunatoa mwili.
2 days tunatoa mwili. Stress. That night I didn't sleep. Wacha mimi sasa niseme ikuwe venye imekuwa.
So,
Day tulirudi.
who defended your seat, Don? Because now kila mtu alikuwa against you.
I want to thank God for like mimi unajua like if you look at my content social media, mimi sijai tusi mtu, sijai kuwa na issue, sijai kuwa kwa scandal before.
Yeah.
That was the first time. So people walikuwa na reason up. This guy hajai kuwa kwa, can we develop interest?
Yeah.
Nelly Noel, there's this lady called Nelly Noel. Nelly Noel akasema, can we weigh? Hebu tukae chini to reason together. Hiyo sasa kama team leaders wamekuja pamoja, nataka kufukuzwa kwa executive committee. Mimi ndio the eye of, na unajua it's down 2 weeks down the line nimekuwa nikifanya kazi na peana report.
You guys.
Mimi ndio nimefanya budget na watu wa family. Mimi ndio hiyo nimeshapeana budget. Tumeshafanya contribution. Tushapata almost 3 million. Tunatoa mwili ya Belinda.
Yeah.
2 days tutoe mwili. Ndio hiyo sasa Don, oh Don.
So how are you guys doing the contribution? Because now everybody ako na account yake. Kila mtu ako na followers wake na wanatuma pesa.
Tulifanya hivi, kulikuwa, that's why I call the story na team leaders.
Yeah.
Kama we ni TikToker, you are a brand na uko na followers wako, unakuja kwa guest yenye tulikuwa tume set aside ya hiyo contribution ilikuwa ni ya Auka Junior. So unakuja, Lea Lingo anapanda juu as treasurer. Leonard na mimi, we are the face, we are tunakuja hapa, Leonard is organizing na mimi ndio the eye of TikTok family, everything.
Yeah.
So mimi ni Leonard tunakuja kwa guest ya, and then team leader, like for example we ni Faith, uko na fans wangu wako wa social media, si ndio?
Yeah.
Unakuja unapanda juu, alafu fans wako wanakuja unafanya contribution, tunakupea wewe, tunataka 300K kwako, can you manage with your fans? So unapanda guest, una contribute your 300K with your fans.
So I'm the one going up naambia, guys, send money.
Send money, I know you, DAWN GREY, you are my fan, nimekuona pale, hebu leta kakitu, tuma. That's how we contributed.
And through that you contributed 3 million.
Over 3 million.
Over 3 million.
Yeah, because zingine zilikuwa zinatumwa 2.8.
Budget ya nini ilikuwa 2.8.
We, TikTok family, they are just marvelous, they are great.
That's
So we contributed all that money in 3 days, 3 nights.
3 nights, 3 million.
3 nights, 3 million.
Na huku TikTok kuna pesa.
Wewe unasema nini? Na kufa kwanza ndio watakuta.
What? No, inabidi nimekufa kwanza.
Wewe kufa tu kwanza uone saizi Fei. Alafu, Fei was my friend. Si mliona hata alinifanyia interview. Alafu kuja hapa kitu kufanyikie. Kwanza 2 million kwako. Tunaleta kwa mazishi yako na wewe ushaenda.
You guys, I just told you TikTok mko out of this world. So 3 million. So one day mlikuwa mna raise 1 million.
Something like bwana mtu anapanda guest anasema I'm Atieno from Turkey. Baba Mona was my friend. I'm contributing 300,000.
Oh my God.
Wewe unasema nini? Wewe bado umekaa hapo kwa kona unasema unataka kucontribute 2000. Sasa ngapi?
Yaani hadi 2000 sasa ni kidogo kwa hizi vitu zenu.
Kidogo, hiyo ni sei. Hiyo ni sei bwana.
What?
Watu wako na pesa hapa nje bwana. We?
3 days 3 million, mmetoa mwili.
Bla bla. That day kutoa body ya Belinda ndio tukarudiana na Nancy Sunday na Leonard. Tukakuwa actually Nancy Sunday ndiye alidecorate gari yangu.
Kwa nini?
Watu wakaona, hey, huyo ni nyinyi.
Eh?
Nancy Sunday anaweka balloon kwa gari yangu. Akasema these people wanaongea. We were friends that time. Na tukakuwa marafiki.
Nini iliwarudisha?
Hey, long, long story.
Ama ni kitu yote kwa anasema ni ukweli.
Kitu gani?
Ati mligawana kitu alafu ndio mkarudiana.
Ah, sasa Nancy Sunday alikuwa ni one of the nini. Ah, tunagawa nini?
Eh?
Na remember tulikuwa, if you want to say we were transparent ilikuwa kwa hiyo pesa. Tulikuwa na till, si ndio?
Yeah.
Pesa ilikuwa inatumwa kwa till. Nani alikuwa amechukua? Na alikuwa na pin ni Babu Mona. Alikuwa na pin ya kuaccess na kila kitu ya hiyo details za hiyo line. Nani alikuwa na simu? Lea Lingo na cousin ya Baba Mona.
Who's Lea Lingo to Babu Mona?
Lea Lingo is a friend, is a TikToker also. Just like me. Na yeye pia alikuwa rafiki ya Baba Mona. Na yeye pia anatoka hapa Kisumu, so tulikuwa close. Haya, nani alikuwa anafuatilia?
Leonard. Sasa tungegawana pesa aje? Babu Mona, pesa inaenda kwa till, sisi tunaangalia tu messages. Tuko na Lea ako na simu. Lea alikuwa Kisumu, mimi niko Ahero. Nani? Leonard alikuwa karibu na Ogango huko juu.
Ni watu mnaweza ambia Babu Mona, tutumie kitu hapo.
Hawezi, haiwezi. Inatoka kwa till aje? Na executive committee pia wanafuatilia.
Also kuna that chain.
Kulikuwa na exact bwana hii kitu na one of the unajua Ong'o huyu mheshimiwa ni MC, MCA sijui wa wapi, yeye alikuwa kwa hiyo executive committee. Sadi ginusi yenye utaenda huko ati tutumie ka kitu.
Utasema nitumie ka kitu hapo.
Watu walikuwa hapo serious people, you can never risk.
So mmeenda mmetoa Belinda, mmeenda home.
Tukaenda home. That night nilifanya night vigil peke yangu. Unajua TikTokers ni wale watu wa chupa kidogo. Hakuna mtu anaweza. Sasa mimi
Yes, na tunakuja hapo by the way. So uko pale unaimba peke yako hapo morning.
niliimba. Na unajua nilifanya nini? Nilienda nikahire keyboard, ilipata kama that time niko na studio inafaa kuanza lakini sina instruments. Nimeenda nikahire keyboard na pesa yangu. Nikapeleka hapo, nikaimba peke yangu. Hapo ndio wakaanza, "Hey Don."
And everybody's just sitting uko kwa kona kona.
Na nilikuja na keyboardist wangu, nikamlipa. Tukaplay that night vigil, sikulala the whole night, nikafanya. The next day tukakaa hapo, tukazika. Stima imepotea, generator, naenda nakimbia naleta fuel, narudi. We! Hapo ndio tukakuwa na marafiki wasema, "Hey Don, kumbe you are this."
Kumbe you are this instrumental. Remember guys, we are coming from you live from Safari Park Hotel, Safari Park View Hotel in Kisumu, Milimani. If you need a cool environment, somewhere to chill and relax with your family, accommodation, everything is inclusive here at Safari Park View Hotel. Come visit us and enjoy every discount of this month. Ama niaje wadau. Anyway, let us continue with our story. So Don, tuko sasa usha nini Belinda. Now we are done with Belinda. Umeimba peke yako, TikTokers wamekuacha peke yako.
Actually that night hata watu kutoka walikuwa less, so they were expecting to travel the following day.
Yeah.
That was on a Thursday. It was, and then the other body got tunaleta on Friday.
So Belinda alizikwa on
Around March 18th. No, that was Baba Mona.
that
So it was a difference of one day.
One day. Now 17.
One day, yeah. Tulitoa mwili ya Belinda on a Tuesday, tukamzika on a Wednesday, Thursday we to rest, Friday tukatoa the rest of the bodies, tukazika Saturday.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Now hapa kwa Baba Mona now is where kuna saga.
Mmesikia nini imebaki by the way? See, it's too much.
Bado hatukuwa tumesikia from your side.
Lakini unaona like history ya hapo nini nimesikia watu vitu mingi. But as well. So on Friday tulienda sasa inakuwa tulibaki na three bodies, that is Mona, Baba Mona and Connie.
Yeah. Yeah.
Yeah, so tukaenda tukaleta
And now Baba Mona and Baby Mona ndio walikuwa nao the people of the day.
Baby Mona. Yes. Yeah, so tukaleta, ilikuwa actually ilikuwa convoy ingine sijaiona. Have you ever seen the way president anaenda analetwa? That convoy.
Yes.
Hey, TikTokers.
Mtu angeangalia angedhani it's the late Kibaki. But I love by the unity. Time ya matanga only.
Hata wewe unachoma. Tuseme tu you love the unity, tuache hapo.
No. A spade tunaita tu a spade.
Ah, okay. It is what it is. That unity was on another level.
Yes.
Watu walikuja magari. Have you ever seen tunapita hapo tumetoka Kisumu tunaingia hiyo motorcade inaenda Ahero.
Yes.
Hey, bana.
Hapo Ahero interchange.
Interchange. Watu wa hey.
Joto huko chini.
Unaona sasa president mwenyewe anakuja.
Alafu magari, Wajaluo jameni, hata kwa matanga Prado de. Ni nini?
Lazima nilikuwa ni Mjaluo anazikwa.
Ni nini?
Lazima. It's very important. In fact, it's important because do we have any other option kama we ni Mjaluo lazima.
Yes. Imagine hakuna, sioni.
Hakukuwa na Probox hiyo day. Hakukuwa na Probox.
Probox by the way, njia ilikuwa gani hiyo siku?
Probox ulikuwa unafika interchange unaenda huko. Ulikuwa unachukua hiyo diversion ya kwenda the other side.
So tukafika home, it was crazy.
Mhm.
I've never seen such big population coming for a funeral.
Yes.
Hata wanasiasa tumezika around Kisumu.
Hata baba surely, hata rally za baba mkuje hivyo.
Aya, sijaiona. That was too serious.
Eish.
That was too serious. That was just telling you how the Baba Mona alikuwa amependwa.
Yes.
Na of course ilikuwa another big thing because walikufa watu wengi, watu waliattend, wanasiasa, everybody attended.
Mhm. Yeah.
Tukakuwa na night vigil the same Friday kama kawaida.
Mhm. Which was now, hii sasa hapo ndio sasa TikToker sasa nyinyi mlianza mambo. And I remember that Friday mkitoa mwili and I don't know what was happening. Sijui wagani wameenda Dunga kukula samaki.
Sasa hiyo
Sijui ni nini, sijui nani ako wapi. What was it?
unajua hii scandal, watu walikuwa like, unajua, let me tell you something, Faith, dealing with celebrities ni ngumu. Kila mtu ni celeb.
Everybody think ako right.
Kila mtu ako sawa na yeye ndiye anafaa kuwa kipaumbele. I think that issue unasema Dunga, I'm the one, bado tu ni mimi.
Yeah. Mhm.
Bado tu ni mimi. Everything was about me.
Done.
Ni mimi nilikuwa nimepeleka watu wa Nairobi. They have already called me. The team from Nairobi, leader alikuwa Alego Beb.
Yeah.
The crazy Alego Beb, alafu na Mitumba Man.
Yes.
So walikuwa wawili, Mitumba Man na Alego Beb. Alego Beb walikuwa number one, then deputy wake ni Mtumba Man.
Nalego baby.
So sijui venye waliongea, but me, Alego Beb called me akasema, "Don, we are coming to, tuko na njaa juu we travel all the way from Nairobi, tuko na njaa.
Mhm. Yeah.
Tufike na Kisumu, tukule samaki ndio tuende kwa funeral."
Mhm. Twende kwa funeral.
Nikasema it's okay.
Mhm.
Mfike, kama mko karibu kufika Kisumu niambie. I had booked, tulienda hapo Dunga. I had booked already, nikasema but those people lazima waone watu.
Mhm.
You can't estimate.
Yeah.
Utafika waweke kwa nini ndio wakula haraka. So the issue was watu wa Nairobi wakafika, alafu ndio samaki ilikuwa inawekwa kwa fryer.
Ndio inawekwa kwa fryer.
Alafu they felt like hii kitu ita take time, but watu walikuwa na njaa, it doesn't take time, by the way. Ilikuwa tu ni historia.
Yeah.
So mtu kama akakuja, "No, we can't come, tukae hapa na tunaenda, tuendeni morgue." Na ilikuwa early, around 12 noon. Around 12, no, ilikuwa saa 5 going to 12 noon hapo hivyo.
Mhm.
Hatuwezi kaa hapa dakika more than 30 minutes, tunataka kuenda.
So Mtuma Man is going crazy with the cameras on.
Against the, with cameras on, everybody is live.
You guys, you never put your phones down.
Unajua kitu ingine inaitwa TikTok chai, chai kila mahali. Chai, tea.
Nyinyi mlitoa Edgar Obare nyinyi.
Sasa hapa pia scandal. "Don, tulikupigia mapema, tulikuwa tunataka samaki." Nikamwambia, "Yo, me I don't cook samaki here."
So what was the whole problem? Watu samaki kuwekwa kwa nini?
Kwa fryer at that time. Na imagine inawekwa dakika 5, dakika 5, samaki kama 30 is ready.
Mhm.
Another 5 minutes, another 30. They were like, I think 60 or 70.
Mhm.
Watu wa Nairobi walikuwa wengi. Buses mbili ama tatu
All these people walifaa kwenda Dunga kukula.
kukula. Walikuja wote na hizo mabuses wakakuja. Two buses and personals kama 10. They were like 80 or 100 people. Nikamwambia, "But this thing will not take long. Kaeni chini."
Mhm.
Nilisha preserve place wanakaa. Wakakaa samaki. Mtumba ndio akafungua chai huko. Sisi tuko hapa tunapeana chakula, Mtumba manako live na watu wake.
So ukianza kukula, you're already trending and watu wanagombana.
Huo TikTok unaenda choo una trend. We. Unasema nini? Una chai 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 everywhere. So ikakuwa hivyo issue, but wakasikilizana.
Mhm.
At the end of the day Alegobeba walikula.
Mhm. So did you guys eat?
Walikuwa na njaa, wanaongea tu, walikuwa na njaa ingine serious.
Mhm. So ilikuwa tu porojo.
Porojo wakakula.
Mhm.
Auka Junior, unajua Auka Junior anakuanga na ujaluo hizo mingi.
Mhm.
Sijaiona mtu Auka Junior.
Ujaluo inamaliza.
One young man, lakini Jaluo anamaliza. Akakuja from airport. Yeye akaland.
Hey, jameni.
Akisha land akakuja na hiyo convoy yake yeye pia akaingia Mercedes.
Mhm. Eish.
Anaingia nduka, "Nimesikia ati mna kuna issues hapa." Akasema, "Ah, baba.
Na juu ni Mjaluo, I've heard you have issues.
You have issue. What is the problem?" Anataka kuleta watu pamoja bwana. So it is what it is.
Uh-huh.
So ilikuwa ni story ingine kadogo scandal, but ilikuwa wakakula, tukaenda kwa morgue hiyo time.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukaenda kwa morgue tukatoa mwili sasa. Hiyo ndio hiyo convoy ya kwenda nyumbani.
Yeah.
Hadi tukafika Awasi.
Mhm.
Ilikuwa ni kidogo kidogo jam that day.
Yeah.
Jam ilikuwa kubwa.
Mhm.
Na huo utawawachia njia. Polisi ilikuwa mbele.
We were burying our president.
Ilikuwa polisi wako mbele,
Mhm.
convoy inawafuata.
I feel like right now yeye ndo angekuwa like the president of TikTok.
Bana babu, umeona hata angesimama MCA hata after that. Anaenda tu, hakuna mtu anaweza simama na yeye.
Mm. The love was so much.
The love was on another level.
Mhm. Now sasa mmeshafanya yote now during the night vigil.
Night vigil Yeah, chakula ilikuwa mzuri. They really appreciate.
Bado ni wewe uliimba hapa peke yako or now?
Hapa this time round I was joined by some gospel singers from Kisumu in the like of Imelda Nyakenya, Nyakenya Moar she's also a TikToker. Nilikuwa na Evans Kenya.
Mhm.
Remember Evans Kenya ndiye alipeana Baba Mona gari, ule alifunguliwa scandal pia is a friend of mine.
Oh, yeah. Mhm.
Actually, to surprise you, Evans Kenya is the sister to this famous Cindy.
Oh, akumbe si ati ni uongo.
Si uongo, ni ukweli.
Oh, the secret is out.
Yeah, ikakuwa like tukakuwa na Evans pia alikaa hapo that day I had na nilikuwa nimemobilize another team from Kisumu wakikuja, tulikuwa wengi that night.
Uh-huh. Mhm. Yeah. Mhm.
Tukaimba, watu wa TikTok wakaokoka.
Mhm.
Few hours later,
Just few hours. Haikuenda for long.
remember tulikuwa na wanamuziki hapo pia wakina Elvis Kadori, Papa T, Javan Maka Judo.
Uh-huh. Yeah.
We had artists kwa grao.
Mhm.
Eh? Walikuja kuimba pia. So few hours later, the same same people waliokoka wakapreach.
Mhm.
Ajawa.
Nao hapo ndio kila kitu iliharibikia.
Hera to mit kiyudo migeno. Wada igeni kaka ino ikawakisha moto.
Togeni kaka ino. Sasa ameanza. Mhm.
Sasa hapo ndio sasa TikTokers wanapiga kelele, shout, but it was all fun, it's all good.
Yeah. Mhm.
Tukakuwa na night vigil poa ikaisha.
Mhm.
The next day tulikuwa lazima sasa tuzike.
Yeah. Yeah.
Akuwa I think that was the best we've ever had so far. The way hata wao I think kenye nilikuwa nimeintroduce ndio hata saizi tulitoka kwa Jaber Nyaronagi mazishi tukawa the other day is the same thing ilifanyika.
Yes.
Kuorganize kama TikTokers wanakuja, tunakuwa na session of praise and worship, tunakuwa tuna introduce as TikTokers, tunakuwa na family, tunaomba kwanza.
Mhm. You as TikTokers.
It was nice.
Yeah.
It was nice. Hadi waheshimiwa in the likes of MP Nyakach, Adumu wanasema, "Wapi yule kijana alikuwa anaitwa itwa hapa hivyo Don?
Mm.
Mimi kama mimi ni black naweza join TikTok," and like it was just fun now. "Bwana, nimeona kenye nimefanya hapa, nataka kujoin TikTok.
Wow.
Do you accept watu black?"
Yeah.
Nikasema, "Ah, hii TikTok hata si."
And now even the family wakaanza kufurahi at least.
It was nice. The people from Gulf, those who were in Germany, they felt like they are presented because ilikuwa YouTube in a stream, TikTok, everywhere.
Mhm. Mhm. Yeah, everywhere.
Kila mtu ako live. Guys, I'm live. Tap tap.
Yeah, kila mtu alipata followers wake kama mia mia, 100,000.
Guys, tap tap. Aya, kama kawaida. Kama 100 ilikuwa watu walitrend that time.
Mhm. Yeah, and I remember that was, I think, a breakthrough to many of the TikTokers.
Many of the TikTok familia, yeah, ilikuwa breakthrough.
Mm-hmm. And even you, kama like the friend, you deserved it anyway because si tulipata tu bure.
Yeah. Lakini sasa Fei, mimi ndio nilikuwa nimetafuta Baba Mona usiku mzima almost.
Yeah.
That is for my friend.
Mm-hmm.
Nikakuwa hapa from that time, I'm telling you, I was not resting. Attending late night meetings, executive, oh, blah blah. I did everything.
Now you have to sort everything.
Yeah, ilikuwa hivyo lazima.
Mm-hmm. Now tumeenda mmezika.
So tumezika scandals after, you know, after
Mm-hmm. After matanga now again, you guys.
watu walifanya nini wakanini, unajua hizo we nyinyi mlisema quote quote quote, who did that, nani alichoma machai everywhere, tea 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 tea.
Back to the nini. Yes. Who did that? I don't know who went with it. Mm-hmm.
But I thank God after that time sikuwekewa tea, sikuwekewa tea.
Yeah. After that time now, Mungu alikufunika akasema
Hey, man. Ningekuonyesha inbox yangu that time, "Don't please follow me back, me I just want to appreciate you, don't follow me back." I was like, hey, I can't follow all of you back.
yeah.
Mseme tu mnataka aje ndio nikafungua live sasa later on.
Mm-hmm.
Wakani advise fungua live ndio sasa tu tuku appreciate, tukwambia asante generally instead of kuja inbox personally.
Mm-hmm. Yeah.
Nikasema that is me.
Mm-hmm.
That is time watu wakuja wakapromise, Bur Madhaka akakuja akapromise Baba Mona, Babu Mona and Shosh Mona out, kwenda out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The other day uliona tu niliwapeleka airport wakienda out Mombasa and all that.
Yeah. Yeah.
Yes, Sibor Madhako came through for them. Everybody.
Mm-hmm. And even you, kama vile ulienda ukafungua live, what did you gain from it?
Watu wengine, few people. Aha. Tuseme imenipea tu brand mzuri number one.
Yeah.
Unajua mi ni msee hapo watu walijua tu huyu msee si wa scandal, mi si wa scandal. Hata wenye walikuwa wamenifungulia chai siku reply, nilinyamaza tu.
Yeah. Mm-hmm. And you actually uliwabo sana. Unafunguliwaje chai na ujibu?
Ah, I can't reply back. Hapa ukitaka kusurvive, jaribu follow back.
Mm-hmm. Yeah.
Chai itakuwa moto na itakuchoma.
Mm-hmm.
So mimi venye niligundua hivyo nikatulia, nikasema tu ah, itakuwa.
Mm-hmm. Yeah.
I think during the process nilikuwa na a little bit karibu nilikuwa depressed because it was too much on me.
Why?
Attacking me from all end.
Yeah, and you losing a friend again.
Yeah. Losing a friend again and still watu wanakuattack. Ilikuwa messy.
Yeah.
Yeah.
So even after vile uliingia live, the encouragements, hakuna vile.
It was nice. People came through.
Hata the lions hazikukuni.
Ah, sikupata lion.
Really?
Lion.
Ni kama lion zilikuwa zimeenda ku graze mbali.
Mlimalizia tu ile time ya 3M.
Ilikuwa ay, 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 malon, hii iliisha. Lakini some people came through for me. Actually, let me tell you the truth. From that time nilipata kazi.
Yeah.
There's a one lady from Germany alinipea kazi in Siaya for one week na alinilipa all over 100,000.
Wow. Wow.
Connection, networking. Eh, bana nilikula networking.
Hey, ni God. Watu wa ni God.
Wachana sasa ile ya kutumiwa direct ni nani azi.
Hivyo nao ulipata.
But connection, job zangu sasa.
Yeah, so many doors open.
Wakishari, unafanyanga nini by the way Don? Nikamwambia blah blah blah. Can I give you that job? Na nafanya kazi mzuri. Ah, wananilipa. Alinilipa kazi mzuri. Ah, connection hadi saa hii bado hiyo connection ina run.
Yeah. Yes. Wow. We thank God. Ni tu kufanya vitu zingine. Sometimes unaweza kuwa unafanya and people are like, "Oh, unakula pesa," but deep down God knows kitu unafanya ni from your heart.
Yeah.
And now even done after now the burial, may his soul rest in peace. Bado tunakuona huyu, bado uko na wazazi wake, you're there helping.
Amen.
Maybe what's keeping you going and how are they feeling?
Kevin was my friend personally.
Yeah.
And Kevin made me grow in TikTok. That's why nilimpenda sana. Kama alikuwa anatoka TikTok sasa yuko no more. Ni mimi sasa na nikani ali raise some people wabaki TikTok.
Yeah.
So I was so close to that family, Babu Mona na Shosh Mona, and that love walinichukua kama son wao. They entrusted me with their everything. Trust me, nikipigia Babu Mona saizi simu haichukui hata 5 seconds before ashike.
Wow.
That relationship imekuwa strong. Nakumbuka nimekuwa kwa kipaumbele kuorganize everything, dealing with hata kwao kwenda out and all that, linking up with the likes of Sibur Madak all the way from United States.
Yeah.
Everybody wenye walikuwa wanataka come through, mimi na Leonard na Lea Lingo, hivyo tu tukakuwa tu pamoja, and then nimekuwa as a son.
Yeah. Yes.
Na mimi unajua nawapenda because there's the people I'm seeing after Kevo now na the sister mwenye wamebaki. Those are the people I see. So anytime I go there, we just sit down, we talk, we encourage, we laugh. I just want to see them laugh.
Yeah.
Yeah, they went through a lot of shit. Ay, ilikuwa too much.
And it was too much.
Sasa mimi si mtu wa like I just wanted to, because number one, kuna wengine walienda hata for followers na hiyo story imeisha hivyo.
Yeah. Some walikuja na wakaenda.
Wakaenda, but mimi I became one of the family members. Hadi saa hizi as I talk to you right now, I'm still one of the son. In fact, we call Baba Mona, mwambie, unajua Don Gray?
Yeah.
Akamwambia, that's my son. Yeah, because tumekuwa one family. Kumbuka some days back nilikuwa na celebrate birthday yangu.
Yeah.
Nilinunua cake, nikaenda wapi?
Now you celebrated with them.
With them. Kusema nyinyi ndio mnakula cake yangu. Imagine sikuweka hata another party. Hiyo ndio iliisha hivyo. Ilikuwa ni online party the same night, but tulikuwa tumekata keki na wao and they were very happy.
Really? I love that.
You know, that relationship.
Yeah, continue.
And they feel so good. Saa hizi tunajenga hiyo funeral hiyo.
Yeah, you are hiyo nyumba.
Tumejenga vizuri, but it's looking nice. Hey, mtakuja anniversary.
Still with the TikTok money?
Saa hizi ni friends wana come through.
Now TikTok is gone.
Ningekuwa ningekuambia about something, but kuna stories zingine you keep away from social media. Where hata hiyo story hii tumefika hapa saa hizi unaona hiyo funeral imesimama hapo hivyo.
Yeah.
Tumesikia vitu mingi.
It was still hell. Yeah.
Watu wamekuwa wakiuliza Nancy Sunday ako wapi? Ah, mimi sitaki kuingilia hiyo story saa hizi.
Yeah.
Kuna vitu zingine is so deep sitaki ku disclose.
Yeah.
But it's a lot. Me I know everything, but kuna vitu zingine Faith sitaongelea.
Yeah. I understand. And please feel free not to talk about it.
Yeah, for the benefit of like, yeah, Nancy pia ana watch saa zingine na unajua ananifollowingi.
Yeah. Yeah. Alafu nasikia, no, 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 please don't feed them na tea again. It's enough.
Wewe acheni chai.
So maybe sasa vile sahi mnajenga the house. Now you've said TikTok is gone. And now it's friends and family.
Trust me, even tukijenga nini friends from TikTok.
Yeah.
But now ni ile anonymous. They don't want to be noticed. One like Faye is just a good person, hataki kila mtu amnotice.
Yeah. So wale wenye walikuwa wakifungua live alafu tuna follow wameenda wote.
Hai, wameenda wote. Sasa tumebaki na serious friends wenye hawataki followers.
Yeah.
Ndio tunafanya nao hizo project.
And by the I see you going there, naonanga Don akienda. I see so many people anyway wakikuja. Maybe kuna vile wana side. I can't name all the TikTokers because we see them come, record and go.
Yeah. Go.
Do they help you guys?
They help us trend.
Really? We're not after this.
Financially.
No.
Usisema ati tunaendanga hapo tunawachanga madollars kwa boma azi.
Yeah.
Hakuna. Hakuna.
You can't be serious, Don.
Hakuna.
Hakuna. Few people wenye wanaenda hapo wanaweza enda na shopping, waache hivyo kasukari hivyo imeisha.
Yeah, and even when handing over the shopping tunakwanga tunaona kwa live.
Eh, lazima si niko, oh, yes. Oh, acha niache.
Okay.
Nitapigwa hapo nikitoka hapo.
Utapigwa hapa. Please, for your security tumeachia hapo.
Security purposes. Tuache hapo.
But we know everything will be okay.
Sure. That by the saizi wameheal.
Yeah, the parents are okay?
Uliona tulikuwa na Mama Mona the other day
Where?
home? Haukuona? Hata day nilikuwa na celebrate birthday, Mama Mona alikuwa.
I'm not aware.
Ni vile tu akakuwa kwa kamera.
So Mama Mona bado anakuja?
Mama Mona apendangi kamera. If you want to know a lady who is humble, I've met ladies but hakuna naweza compare na mama. That woman is very humble.
Wow.
And I still keep in touch with her. Remember amelose kila kitu.
Yeah, the kid and then yeah.
Kevo na the kid. Hakuna any attachment yenye naweza sema ako nayo sana sahi. I still kunakuja unapata Mama Mona anapiga duster, anapika.
Wow.
She's just a woman and half. Na kuna wengine hapo hivyo bado wanatupea stress.
God bless her.
Sitaki kuleta chai.
Bado watu wanasema.
Bado mnanitaka nilete chai, nisitaki kuleta chai. Lakini inaniwasha.
Eh? Sema tu, sema alafu tuna cut.
Inaniwasha la azi zi zi zi.
We promise to cut this.
Zi zi zi. Nikiongea hivyo Leonard and Lea Lingo knows what I'm talking about. Nikisema watu wengine wanatupea stress, wakome, wakome tu.
Yeah. Tutaita security.
Wakiona hii video wakome. Mnajua unanitupea stress, hatutaki. Mkome.
Please, please guys.
Mtukome one hour.
And by the don sasa kama now Baba Mona alisha exit the space and you're the friend umejaribu all the things. Do you fit the shoe yenye aliacha back?
I can never be close to what Baba Mona was. Never. That guy was just a unique guy on his own. Alisaidia watu wengi, including me. Mimi kama son.
Yeah.
Yeah, is my brother, but amenilea nikikuja hapo kwa social media. I'm what I am today, mnaniona kwa social media because of him.
Yeah, and I love how you say it with a lot of confidence.
Alianza kukunywa. Yes, I don't want to fear, I don't want to like nifiche hiyo.
Not so many people can recognize.
In the truth. Baba Mona alikuwa amestand for the single mothers.
Yeah.
Na alikuwa anafuatia single mother. If you want to know, hata kwa hiyo funeral, hata wenye wanatupea support saa hizi kujenga hiyo funeral, ma single mother wako hapo.
Yeah.
They are coming through because that guy was just a great guy, our hero.
Yeah. And I will say that comes by the way with the kind of content una put out there.
Yeah.
Ingekuwa napeana this kind of content right now we are seeing online, no one angemkumbuka that much. Do you feel like the kind of content people wanapeana TikTok is a good ama is a bad one?
I want to give you a very good example.
Yeah.
TikTok, what TikTok is. Have you ever watched a Nigerian movie? And then when I watch movie, at the end of the day, I was like, mimi sipendangi huyu hajawahi act mzuri.
Yeah.
But do you know that's inakuanga tu movie? At the end of the day, there's personal life. So that is TikTok.
Yeah.
Watu wanataka ku create content, ku trend out of crazy stuffs of which inakuchomea huko nje.
Yeah.
At the end of the day, unapata hata wewe unakaa chini unasema hii content yangu si mzuri. But at the end of the day, you are trending. So content yenye Baba Mona.
So what is it with the trending thing now?
Okay. Content ya Baba Mona, it was a pure content.
Yes.
Helping people. Mimi sijaiona Baba Mona akichamba mtu.
No.
Sikuona, sikuwaiona. Ni ile tu like, na yeye ndiye alikuwa na over 300,000 followers na ana accept mtu ako na 113 followers kama DAWN GREY at that particular time. Enda kwa celeb mwenye ako na 300.
Eish.
Uangalia tu we pia request guest hapo bana, utakaa hapo one year. Utakaa hapo one year.
Utakaa hapo ukingoja.
But this one guy mwenye alikuwa anapanda anybody, so long as you upande guest na speak sense, ata accept. Na ni mtu alikuwa na accept hadi correction from fans.
Yeah.
Baba Mona was humble as Mama Mona. Let me say that.
Wow.
So it was a wacha nisiseme hivyo, nitakuwa wengine watanipiga mawe nikitoka hapa. Cut. Hiyo ni hiyo nimeacha.
Hiyo tumetoa.
Nimeacha na hapo. So that combination was good one and Baba Mona was humble as compared to Mama Mona as well. But now imefika time from that funeral. Can I tell you that TikTok imekuwa toxic after burial?
After the burial.
Hii chai imeanza after burial.
Yeah.
Hii chai haikuwa kitambo.
And I feel, and okay, TikTokers forgive me. I feel like Baba Mona is now the president of TikTok.
Actually saizi So, may his soul rest in peace. Yeye ndio bado bazu.
He's the president.
Yeye ndio bado wao wengine wanajiita president, ni president tu wa saizi.
Yes.
Lakini kama kuna true president anafaa kuambiwa ni president Baba Mona.
Yes.
Na ni Baba Mona alikuwa auzi manifesto yake waziwazi, lakini vitu alikuwa anafanya inaenda.
Yes.
Sinakwambia mimi nilikuwa na every status, every status, every Facebook wapi wana repost vitu zake za TikTok.
Mm-hmm. Yeah. And even the teachings up to date.
Otek Martin Riti. Hey, up to date they stand.
Up to date.
Ukienda enda TikTok saizi watch videos zake, they're still there. And watch.
Yeah.
You'll be blessed. Na utakuwa encouraged. Wenye wengine walikuwa wanaenda through depression, walikuwa wamesimama juu ya story yake.
Yeah.
Wenye walikuwa wanaelemewa na maisha wakasimama strong because of Baba Mona.
Yeah.
That guy is our hero. He's our president.
Yes.
Yeah. That's why we are going to celebrate the first anniversary. Inakuja in April by the way, like never before.
In April this year?
Ay, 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 ay.
Wow, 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 wow.
Kuna anniversary inakuja hapa, nitawaambia date.
Mm?
Mtulie, tunatengeneza date, but it's April.
Mm-hmm.
Watoto wakishafunga shule.
Yeah.
Yeah.
Oh, wow.
April inakuja. We want to celebrate that guy, our president now.
And yeah, we will. We will, by the way. We will celebrate in a good way.
Mkuje. Mkuje bana. Itakuwa nice, itakuwa nice, eh?
Mm-hmm.
Tuchome choma, tu celebrate na tuseme tu
Mm. Lakini zile vitu zenu za usiku hakuna.
hizo ni vitu gani? Ungependa kutuambia moja mbili tatu hapo hivyo.
No, no. I, for my face, security.
Lakini we know hata nyinyi hao watu wanajua.
You know, hata mnajua.
Hatutaki tu kusema, si ndio?
Yes.
After that tulikuwa na postmortem by the way ya hiyo funeral.
Mm.
Nilisikia vitu sijaisikia in life.
Kama gani?
DAWN GREY, unajua tulicollect nini nini ikafanya ika. Do you know parking ilikuwa nini nini unaweza achana na hiyo chai.
Mm?
Achana chai.
Achana nayo, sitaelewa.
But it is what it is.
Uh-huh.
Sitaki tu but ilikuwa wengine walikuja na different agenda blah blah blah. I think tukimeet April anniversary tuko na vitu zingine tuta make right. Hata hii TikTok toxicity na all that, hizo vitu zingine hazi make sense.
Yeah. Mm-hmm.
Tutakuwa tunakaa chini as TikTok family tuongee.
Yeah. And by the as TikTok family, TikTok right now it seems to be like a Luo thing.
Tuone vile tunaweza make TikTok perfect. Eh?
I don't know whether it's called Luo TikTok. At what point did the Luo community take over TikTok?
Luo community is taking over the world, not TikTok.
Okay. At what point did it take over the world?
Me, I'm not Luo though. Me, I'm not Luo.
What do you mean?
Do I look like Mi ni Mkale.
Yes. Don, you can't be serious.
Mi ni Mkale. Jokes.
Wawapi.
Sasa Luo is taking over the world.
Mhm.
So you can't just say, unajua Luo wanaingianga tu mahali wana take over.
Mhm.
Waenda America, Obama ana take over America.
Na mnakuja na force ingine hapo, mtu hawezi wasukuma back.
Inakuanga force ingine yenye you can't resist.
Mhm.
It's big. So, do you know saizi the claim presidents wa TikTok wote ni Waluo?
Yes.
Nyako, actually I'm so proud because I'm working for wote. I'm working for Nyako.
Mhm.
Mimi nafanya graphics zake, design zake.
Mhm.
Ukienda kwa post zake utapata hapo imeandikwa chini DAWN GREY Arts kwa Nyako.
Yeah.
She's my friend. Na actually unajua niliorganize show yake in Kisumu. Ukumbuka?
Yes. The previous, yeah.
Show I organized for Nyako. So Nyako, the claim president ni Mluo from Siaya.
Mm. Bado ni claim president.
Ah, ah, si sasa hatutaki tulimwendorse lakini president wako wengi.
Hamkumwendorse.
What will he say?
Okay, who nani anapeana hizi headings za TikTok?
I don't know.
I see everyone saying the president of TikTok, the president.
Unaona end of TikTok.
Kila mtu ako na president wake.
Kila mtu ako na president wake. Mali Safi president Wuod Homa Bay.
Mm.
Kijana from Homa Bay also self claimed president.
Mm-hmm. Who else?
Kuna wengine watakuja.
Mm-hmm.
Akothee amekuja saa hizi president.
Akothee is also president of TikTok.
Akothee pia from Migori. Hao ni Waluo wote. Ona Nyako, Siaya, Mali Safi Homa Bay, Akothee Migori, Luos wote.
Mm-hmm. Mm. Migori. Every county na president wake.
President wake na ni president wa TikTok.
Ni we kuchagua mahali unaenda.
Haya ndio sasa tunakuja kwa prime minister.
Mm-hmm.
Prime minister wa TikTok ilikuwa ni Big Daddy, sasa anatolewa na Uka Junior who is also a Luo. All of them. Ukiangalia Chief Justice, mwingine alikuwa anajiita Sam Kennedy.
So mko na president, what? Chief Justice?
Chief Justice, Prime Minister, where TikTok?
I like that.
TikTok is just TikTok.
Wow.
Sasa hii mwingine pia anakuja hapo kama mbaya mbaya, ha?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anajitanga kuna nickname yake sasa hizi nimeona ikienda sana, nickname yake inakuanga aje? Nasahau kidogo.
Nani huyo sasa?
Lakini Cindy pia anakuja.
Mm-hmm.
Yeye pia ni Mluo.
Cindy right now
He's the talk of the town.
is the talk of the town.
Na usichome.
Mm-hmm. And you've been trending for Cindy for done.
Lazima tu ungekuwa umeanza hii story.
For now, one, I don't know, one month since Matanga. Is it one month?
Ya Jaber Nyaronagi.
Yes. May her soul rest in peace.
Rest in peace.
And I don't know why TikTokers hizi content zenu zinatoka kwa matanga. What is it, you guys, with the burial?
So unajua like kwa matanga watu wanakutana wengi, TikTokers wanakutana wengi.
So nyinyi kwa matanga nyinyi ndo mmepata content now.
Unapata natamani kuonanga Fei. Fei anakuanga journalist. Ah, utafika guys, huyu ndio Fei anakuanga journalist wa nini? Ah, huyu ndio Fei. Watu wanaanza kukuchamba. Wanakuangalia from head to toe.
Yes.
Ukifika kesho, guys, muliona Fei. Inakuanga hivyo, watu wanakutanga wakikuja public. Na unajua saa hizi TikTok wenye naweza tuleta pamoja ni hiyo matanga.
Oh my God. Yeah.
Yeah. So that's how people wanakutana.
And why did you guys just choose matanga?
I don't know. That's why we're saying at least we'll sit down to make up things. Vitu zimekuwa mbaya sana.
Na bado you'll sit down in April.
Na ulimesikia bloggers wakiwa all this wanasema ati Luos mnapendana tu wakati wa matanga, Luos mna come together tu.
Yes.
Saa hizi tumeanza move ingine by the way, na kina Evans Kenya, akina we are so many. Tumeanza ka group yenye tunataka kusema si matanga tu. Tunaweza come through tukusaidie bla bla bla, school fee, all that, si matanga tu. So hivyo tunaendelea, tutai launch kwa anniversary.
Yeah. Bado mnaenda kuilaunch because kwa ile matanga tu bado.
Matanga. Ay, ay, ay. It is what it is. So kila mtu ni president kivyake, kila mtu ni prime minister kivyake, kila mtu ni chief justice kivyake.
Yeah.
Uliona hata tuko na court hadi kwa TikTok.
Now which one is that?
Na watu ukikosea msee unapelekwa kwa court. TikTok is nice.
But anyway, I love how you guys attack people. In only that when you respond wanaumia. Mtu anakuta, how can someone attack you and you're just quiet?
And if you are, unapata wengine wenye wanakuanga kwa watu wanaendanga through depression hadi wengine wanakunywa sumu, wengine wanataka yeah.
Yes. And it's so bad, and just recently wengine walikunywa sumu and some were crying.
And actually I was still there. Mimi unajua nakuanga everywhere.
You are still
I was there tu wakati tulikuwa tunapeleka. She's my friend. Mimi nilikuwa hapo tukipeleka hosi, tukimtoa hosi. Very good friend of mine.
So you mean it was that serious?
Yeah, it was. And that comes to like,
And even people said it was clout.
no, it's not.
It was serious.
It was serious. Huyu dem alikunywa sumu.
So body shaming is that bad on TikTok?
Yeah. But sasa hii ni chai, watu wanatafuta chai.
What level of chai don can that be?
Tunataka chai yenye imewekwa maziwa mingi. Yes, chai imewekwa maziwa mingi. It's up to like you body shame, hivyo ndio wanafanya.
Do you feel it's poisonous?
Na if you can't do that, you will not trend.
Who said negativity sells on TikTok? And you guys have normalized it to a point that,
The only, don't listen, let me tell you one thing before I forget, Fei. The only person who has proved to us that anaweza kuja na very positive content, nice content na succeed ni Baba Mona.
yes,
Na some vidambo amejaribu. Yeah.
and since the exit,
Niambie mwingine. Yeah, niambie mwingine sasa mwenye ametrend because ako na content mzuri.
I don't know.
Hakuna. Lazima ukuwe attached to something or ukuwe negative in a way.
Yes.
Which is something that tunataka kuja kuongea tukae chini and then we.
Aki, you guys should cut it. And people are saying like the Luos pale TikTok wanaenda kujiua. And even how, okay, I'm sorry for this, just matanga ya mwisho for Aungo's wife, it was because of TikTok. And some people said because of the comment, now they felt hiyo ndio ilikuwa it brought.
It was a lie. Nani, Jaber Nyaronagi was my friend. Aungo Wuod Awendo was my friend. Before tujue hata hizi stories zitatoka zote. I interacted with Nyaronagi at some point of time, the same way Aungo nimeinteract na wao. The truth of the matter is, hizi story ya TikTok night, that was just story by the way. Now that it was that lady said that thing, but hiyo haikuua Jaber Nyaronagi.
So it wasn't something ya ukweli.
Hiyo sasa naweza kama niseme tu ni uongo. Jaber Nyaronagi, hiyo si kitu ilikuwa memua. And I recorded a video. If you go to my wall, wakati nani alikuwa na give the testimony, the sister Sue. Sue is my friend as well, Nyamigori. The girlfriend to Papa T. Papa T is also my friend. Hapa we are connected. It is iko hivi.
The one thing I love is you guys, you don't clout. Hizi clout zenu ni ukweli zote.
Yeah, we are just like this. It's one circle. Fei, ukisema kitu hapo utapata the next person hata una discuss nao ndio huyo mwingine sasa.
Ndio ni huyu na waule.
Iko round, iko round hivi. So yeah, nani alisema, and if you go to my wall hapo DAWN GREY, kwa page yangu TikTok, utapata nilikuwa nimeindicate hapo hivyo hiyo testimony na ime trend.
Yeah.
Venye Sue ali explain vizuri kenye iliua, sister yake.
Jamii, Yeah.
So ile story ya sijui social media. Na watu walikuwa wanasema hadi watu walisema sister yake alikuwa na sickle cell.
So hizi ni porojo. Yeah.
No.
People said so many things.
Whatever iliua huyo msichana ni kuwa alikuwa na bleed mingi. Alikuwa na bleed. Na sister yake anasema ali bleed all the time, most of the time alikuwa na bleed. Sasa alikuwa na drain blood
Because of the pregnancy.
Before hata pregnancy alikuwa na bleeding.
Yeah.
So ukiona mwili yake ilikuwa like alikuwa thin kidogo, ilikuwa because alikuwa na a lot of blood ilikuwa anatoka kwake.
Yeah, ilikuwa ndogo.
Hiyo ndio kitu ilimuua. But si ati alikuwa na sickle cell, ati sijui mtu alimuua.
I know people. Mtu alimuua. And people are like, no.
Hakuna bwana, hizo ni content.
For me, by this some are even scared kukuja TikTok, and I know those who are watching mnaweza kubaliana na mimi. People are like, no, that space iko so toxic. Do you think it's so toxic for you people?
It's toxic to some extent. But it's according to which content are you watching. Kuna content mzuri TikTok. Kuna hadi watu wanaomba hallelujah, praise Jesus. Why you do you not? And TikTok inakuanga nice. The more content you watch, the more content wanakuletea. Yeah. So you choose what to watch. And if you want fun,
But now you'll go to choose na 90% of the suggestion ni
because you want to laugh, it's all about drama. Unapata mwingine anachapa, wewe unakaa tu kwa comment section unacheka. Unapata Don anachambwa, si wewe unacheka. Huh? Like saa hizi I'm everywhere. Like Don, Don, Don.
And what and Sydney said, you know, Don, the kind of life we are seeing.
What?
Hmm? Sisi ni online judges. So sijui hapo kwa TikTok na fall under which phase.
I want to tell you one thing for today, Fei.
And Sydney said, amesota, ni ndevu amelea. Oh, really?
Sikia, I want to be honest with you. Ukiweka vitu za TikTok kwa roho, kwisha wewe. How many times umeona huyu mtu anachamba huyu mtu and the next day we are there laughing? A good example is Nyako and Malisafi. Me, I talk to Nyako na phone direct, nampigia simu anashika, the same way to Malisafi. But I know them. Unajua tunachambana, wanachambana, at the end of the day ulisikia hata mabloggers wameweka everywhere Nyako. Unajua lazima tuchambane. Iwe Malisafi anasema kama tujachambana sasa TikTok itakuwa aje? Itakuwa boring.
So do you ask for permission like, hello, naingia live kukuchambua please?
Sasa tutaki kudisclose, wenyewe mtajua, sisi tunajua. Sisi tunajua.
Tupatie this chai. We can't.
Ay, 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 ay.
Ni sisi tunaumia.
Endeleeni kuchaji simu zenyu, mweke bundles, watchini content na hapa kwa Fei pia muende muangalie, watchini hizi ma content vizuri.
No, no.
But by the way, hii content ya Fei na inakuanga ukweli.
Hii yangu ni ukweli. I feed people with the truth, but not these guys.
Hata sisi tunapita watu nayo ukweli.
No, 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 no.
Sasa like saa hizi mimi na Cindy, what do you think? Wewe umewatch eh? Umesikia watu wakisema nini hapo nje?
Don, vitu zishasemwa ni mingi. What I know ni unalea ndevu, Don. Na unadanganya tu uko na pesa. Hmm? Mbona unadanganya tu, Don, ukweli?
Sina pesa, nalea ndevu. That is the truth. Hivyo ndio mlipata TikTok, mkuwe nayo. Hakuna kitu ingine. Ah ah.
No, no.
Ah ah. Nini tena?
Mm?
Nini tena?
Hatuwezi enda na maji hivo and you are just here to explain.
It is what it is, guys. There is content. Kuna content kama mimi na Cindy.
Are you guys mko sawa kwa ground?
Sawa azi
Are you guys friends?
with Cindy.
Yes.
Nimpigie sahi. Usikie.
Yes, yes.
Ukisikia anasema nini?
Ehe.
Ah.
Yes, call.
Ah, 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 ah.
Hatuna haraka.
Hiyo ndio utapata kama sasa Cindy anaropokwa na kusema ukweli hapa na vitu vingine zenye zilikuwa zinafaa kuingia hapa kwa live. Mwanze kushtuka, oh, what's going on with these people? Whatever is there is the truth. Kwa TikTok pale.
So umekubaliana na kila kitu Cindy anasema about you.
Yeah, it's true. Na saizi tuliachana.
Why, mbona unakubali Don ama because ana favor your side?
Tuliachana usiku by the way. Tuliachana usiku au kusikia hadi tuliachana.
Mli break up?
Tuli break up.
Were you dating previously?
Tukarudiana. Si tulikuwa na kwani muoni sini ziko TikTok? Ama
One thing with TikTokers, you can date for live, then the next day ati wameachana. Eh?
TikTok unaweza date hata for 2 hours. 2 hours umedate.
Do you think you guys are just there for the lions and the beasts?
No. We are if, nilikuambia example ya movie. Movie si mna watching hadi wengine wanalia. In real life hii unaangalia, una watch movie and then you cry. What are you crying about? And that's just movie. It is what it is. Come to TikTok, you laugh or you cry. At the end of the day, behind the scenes, what is what it is. That's it. That's the same thing with TikTok.
Believe what is there. Si ni wengine wanakuanga hata wana take side hadi ukimeet some, kama kuna mwingine anakuanga I hate this character. Na inakuanga the character una meet in person and you don't like that character.
Yes. Yes, and your followers wanachukiana kwa ground.
Ukweli. Wanamchuki.
Guys, don't believe these people.
Na sisi at the end of the day tunakutana tunakunywa chai. Saa hizi tunakutana na kina Mali Safi the other day tunakunywa chai tunakaa pamoja, wakati tunakuna tunachamba.
Yes.
The same way politicians wanawacheza hapa.
And I feel like you guys mkimeet kwa ground, you're like, aki tulipima wale watu akili.
Lakini inakuanga ukweli, wewe acha hapo.
No. You guys, in April mkikutana, please strategize. And you don't being a big brand on TikTok. Negative side of you guys tushajua. What are some of the positive sides of TikTok?
TikTok is a community. Imeleta watu wamenywa. Mimi wacha nijiongelee kwanza. I'm doing charity work. Ukiangalia page yangu utapata nafanya charity work most of the time. Anything I get, little thing I get, the extra cash. Kwanza so inakuanga trend yangu. The reason why I'm doing what I'm doing, unaona na visit street kids, wamama wajiwezi, all aged, and those who are sick in the hospital, I visit them. You've seen most of them natembelea. Not because I have too much just to give, hivo hivo, no.
Yeah.
But it's because I've developed that rapport with myself. I promise myself. Do you know mimi nimewahi kuwa street kid?
Really?
It's
How did you end up in the street?
a long story. You'll call me one day, nitakupea your story. It's a long story.
Yes. Yes. I'll come with my people plus my camera.
Call me. Nitakwambia it's a long story, but jua I've ever been a street kid. Here in Kisumu, nikalala kwa street, nikakula
For how long?
almost 4 months or 5 months. I dropped out of school, nikaenda nje, life ilikuwa imenilemea, nakuwa chokora, natembea, tuna strategize.
Yeah.
It was terrible.
That was terrible.
And people have been asking themselves, hata wakati tunafanyanga charity, the team I'm going with, wanauliza, how do you manage to talk to street kids like they love you like this?
Yes.
Hata wakati tulikuwa na candle lighting ya Baba Mona wenye tulienda Skylark Park huko, what park somewhere huko juu.
Huko downtown, huko chini.
Unajua like kila mtu, you do, wenye walitangulia, tokeni hapo. Wakati mimi niliingia hapo, I know the language.
So they know you.
No, they don't know me like literal, but the language.
Yeah. Oh, you know the language.
I know the language they speak, I speak their language, and then we get along.
Yeah.
And akakimbia kadogo tusha hadi wakakuwa part of us. Nimewahi kuwa street kid. So from there I said, God, ulikuwa umenitoa hapa. I need again to show the world like I can't forget my past.
Yeah. I'll not forget my past.
Mimi I know I'm not afraid to share. Mi nasemanga like nimekuwa street kid, I don't hide. Ni Mungu amenitoa hapo, so I'm not regretting anything. So ndio maana unaona saa zingine napeana food, I give them clothes, I do what I can do, not because I have, but I've developed that rapport.
Yeah.
Unaona?
Is it that you have an organization or it's just a single?
My organization is my brand, DAWN GREY Arts. DAWN GREY Arts size is big. I even have music band where I have instrument by there for hire, everything niko nazo. If you want to hire good music system, call DAWN GREY Arts.
Yeah.
I have music system.
Yeah, sure.
Saizi niko na studio, it's upcoming though. Ijafika or recording music.
Studio 4?
Recording music and doing
Oh, which kind of music?
gen zote. Gospel, bongo, yeah. But sija launch studio yangu.
Have you ever done production before?
I mean, I told you I did directing and theater arts, bachelor degree in directing and theater arts.
Yeah.
I write script. I'm a script writer. I'm a movie director. I'm a vixen. By the way, umeona video zangu zingine mahali. Yeah.
Yes, and I saw your vixen kwa Otugo Juoka.
Otugo Joka. Yeah, that song really did great.
Yes. Guys, those who doesn't know him, ni huyu tu hapa. But now without makeup, I don't know whether wanafanana.
Nakaaje kwa kamera? Haki mnachoma. Nakaaje kwa kamera? Oh my goodness, oh my goodness.
But you are the same person, by the way.
Aki, by the way, mimi sijai chambwa ati
Huku nje wanasema filters, iPhone and the real life.
filters. Mimi wajai nichamba, wanangoja kunichamba aki wala. Wewe umeniona real life, unaenda kunichamba kesho?
Nashukuru Mungu. Open for me a live, then you add me. I don't know whether I can fit. Then I tell you the truth.
Yeah, so just a brand, myself, I'm a brand. And right now I'm having a studio that I'm going to launch soon. Ijaanza kufanya kazi, but I've been working with studios.
Yeah. Still in Ahero.
I've been working with Javan Maka Judo Melo Music Empire. I've been working with Ayanga Studios in Ahero.
Wow.
I've been working with, there is this one ilienda chini, it's hata siku hizi nasahau.
Kulikuwa na issues ikaenda down. I've worked with so many people. I'm a friend to musicians and I support them.
Yeah.
Okoth Jarapogi is my friend. Nikimpigia saizi utashtuka. Prince Indah is my friend. Na nilifanya, kuna show yake nilifanya road show hii ya Lake Basin Mall, courtesy of Namlolwe TV, Polo Marketers.
Wow. Polo marketing. Yeah.
Those are my friend, wakina nani, hiyo Namlolwe team, they are my friends. Molly and all that, yeah.
Wow.
So these people, we are connected in one way or the other. Saizi umeona nilikuwa nimedrop video ya nani, Denzel Ward ya I'm the one who shot that video.
Wow.
Nika release, I directed the video. I'm too much everywhere, everywhere.
You are everywhere, every corner, you're just there.
So Don is a brand. You will meet, hakuna place utakosa Don. Enda kwa high school cultural shows. Kwa Kisumu yote, I'm the one who is doing Ahero Girls, Okanja, sijui wapi wapi wapi, even Rangala.
You are there. Wow.
I do cultural show in school. One time nitakubeba na, by the way, nakubeba na timu yako tuende one of these cultural shows.
And one thing they don't know about you. Yes, yes,
Una capture as we do some have some fun.
yes.
It's all about saa zingine tukasirike time zote. We just have to have fun at some time.
Yes. Yeah, we need to have fun and forget about the drama and the iPhones and the filters at some point.
Yeah, yes, yeah.
And one thing, Don, you're not telling these people is you are spiritual.
I'm spiritual. Si ulisikia, si ulisikia tukimention mimi nilikuwa nimeimba kwa matanga peke yangu huko nikaimba.
Hmm? You know how the looks are deceiving?
Do you know? Ah, ah. Ah.
Hawajakwambia. Cindy, ask Cindy atakwambia.
Ina ananiambianga tu, Don nikimwangalia alafu analia kidogo, ah, ile kana kana.
Mm. Akina takani
Guys, as well as I work with musician, I know it's confusing, but this is now life.
Mm-hmm.
Eh?
Yeah.
I'm also spiritual, and even last week muliona in social media nilikuwa nimeorganize for a certain worship night in Ahero mzima, interdenominational, ilikuwa imeenda, na ilikuwa imeenda viral vibaya sana.
Yes, in Ahero.
Watu wali na I posted after that, nilipost, watu walikuja including some famous artists walikuja.
Wow.
Saizi if you call Dorothy Awuor, who is doing some good music here in Kisumu, atakwambia I know Don vizuri na hata tunakuwa tunafanya kazi pamoja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Prince Indah pia atakwambia, yeah, that guy ambaye ni I show.
Wow.
We work together. Inalingana na sasa.
How do you manage Don to change from Don the TikToker, Don the, I don't know, the church boy, Don the...
I'm not a boring born again Christian. I know in the current life, I don't judge.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Judgment is for God. And it's written in the Bible that there's no one who is pure. There's no one who is holy. It's only Jesus who has been tested and tukapata ni holy. No one, not even the disciples were holy. At some particular point, Judas Iscariot misbehaved. Kuna wengine alideny Jesus.
Mm-hmm.
It's what it is. So it's only Jesus is, and the Bible says that Jesus came for the sinners. So if we're sinners, we need to accept that we are sinners and we Jesus looking for us.
Mm-hmm.
So mimi nakwanga time yangu ya kufanya content ni time yangu ya kufanya content.
Mm-hmm.
Time yangu, if you get me in church kama na worship, I'm very serious and I don't need jokes at that time.
And you even post them and someone cannot imagine.
I post them. Yeah. And sometimes I even go live when I'm in church.
Mm-hmm.
You know, haingekuwa Mungu Fei, singetoka street.
Mm-hmm.
Ningekuwa nishakufa kitambo, wallahi.
Yeah.
Sa, kuna time ingine nimejump hadi kwa trailer.
Mm-hmm.
Ikani miss kidogo tu. I wanted to die. Nikajump kwa trailer, trailer ikani, hiyo ni Mungu. Mungu, God had a purpose with me.
God knew. Yeah.
And you see today mimi pia nashika mkono za watu. Saizi nimeemploy watu kwa band yangu. I have keyboardists more than 7.
Mm-hmm.
I have drummers.
So you have a band? Yeah. Is it for everything or just for church?
I have a band. Corporate events and church, mostly church.
Yeah.
90% church, 10% corporate events. But sijai beba band yangu nikaenda kucheza Ohangla.
Wow.
No. But I support Ohangla artists. That's where we draw the lines.
Yeah.
Yeah. Purely church 90%, 10% corporate events. When I talk about corporate event, I mean tuite wedding yako. Wedding yako ni lini?
Yeah, wewe.
Ama ushafanya wedding?
Hey, kidogo hapo
Guys,
hamtaelewa.
ah, Fei, semanga ukweli bana.
Kidogo hapo aya ama acheni tu hamtaelewa.
So ukituita wedding yako, tunakuja as a band, and now when you are Fei, you are a journalist, you are a content creator huko nje, probably wewe huendi hata church saa zingine.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Nimesema tu saa zingine, sijasema huendi, saa zingine quote, but ni zinakaa kweli.
Mm-hmm. Saa zingine, but why are you judging Don?
I'm not judging, I'm saying,
That ndio tumepreach tu hapa right now. Okay.
I'm just saying probably.
Mm-hmm.
Wewe ndio roho yangu unapendwa na mie.
Upande wa kusoto.
Soto, eh? Tunakuja.
Now churches like ukipatikana those other side, hujai kuwa condemned like no, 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 you're not part of us?
And I surprise you. Kuna church nilifukuzwa.
For real?
I was the leader of a praise and worship team.
Mm-hmm.
Wakati walikuwa wamepata na kutoa content hadi Nyavani mpaka judo. Wakaniambia, "Yo, bro, simama kidogo."
Watch out.
Na immediately nikapata tu simu. Watu wengine walikuwa wanangoja tu because they know I'm very instrumental in church.
Yeah.
So I bring people together. Actually, my church, even right now, church yangu, youth. You can't believe, they come one day, come visit me in my church. You'll never believe this is done in social media venye anacheka mingi na kutengeneza content.
I will for sure. Anatudanganya ati
Kuja church and you ask my youths, who is Don? They will give you other side of me. And I never mess when it comes to work of God.
I like I like
Very serious, very focused. And kuna watu wengi wamepata tu njia ya kupitia through me, through church.
yeah.
Kuna wengine pia through content wamepita tu hivyo hivyo.
Mm-hmm. Na hii kanisa hawajai kuambia nao, huh?
It is what it is.
Punguza the bush in you.
Nyoa ndevu. Sasa we umewahi I have my mentor when it come to gospel ministry. I have my mentor anaitwa Jimmy the Psalmist. Umewahi Jimmy the Psalmist?
No, no, no.
Hebu enda mgoogle muone picha yake.
Hawa.
Kwanza wanasema hadi tunakaa because I always post him.
Mm-hmm.
Enda Google Jimmy the Psalmist wangu. Sijui.
Mm-hmm.
Huwa naongea na yeye Instagram. Namchatisha Instagram.
Mm-hmm.
Na nimewahi mtumia picha, bro, hao watu wanasema we enda uone vile ananyoa aje na ndevu yake na kaje. We are the same. Na, that is the best worshipper in Nigeria right now and the world.
Mm-hmm. Maybe in Nigeria we are in Kenya and you know what Kenya in the yeah.
In the world. I just said Nigeria and the world. In Kenya nani naweza sema in Kenya nani anakuanga na ndevu anaimba?
Really? Do you want to say you're the only person?
Hakuna, I'm just like najaribu kufigure out ni nani.
Mgani sema you because you must have your
Anakuanga nani? In Kenya nani? But wako wengi.
Mm-hmm.
Hadi wa marasta unajua watu wanasema, ah, when you are a rasta, you are a rasta na never luo crazy, rasta never die, Rastman never care ngoa ngoa.
Yes.
It's a lot of stories, but in real sense we are all human beings and we don't need to judge another person.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
Pengine yule mwenye hana ndevu na hana rasta ndio nilikuwa nataka kusema kitu lakini acha tu niache na hapo.
Ndio Mungu amempenda. Ah, wacha cut. Just cut it hapo hapo.
Nimecut kabisa. Ah.
And come to think about something, you are a content creator and you've said you are from Kisumu. And one thing I know for sure, Kisumu content creation is not a thing of to say like it can pay you that much. Do you think what are Kisumu people doing that haiko right compared to the Nairobi TikTokers and content creators?
Let me tell you this. Eh?
Mm-hmm.
We sometimes tunatoka nje kidogo without knowing exactly what it's all about.
Yeah.
This thing Fei, hata wewe like you sahizi uko na channel yako, uko na online TV yako and you're doing amazing job actually.
Yeah.
And personally I'm your fan. Nimekwambia nimekuwa na kuwatch video zako to some extent.
Thank you. Yes.
Vile tu wewe pia una watchingi zako so zangu si tunasupportiana in one way or the other.
Yeah. Yeah.
But I want to tell you it's all about personal branding. Fei, kuna time ingine nilikuwa napiga show, naenda show, nimeorganize show, nimespend 60,000 and napata 5,000.
Mm-hmm. From your own pocket, 60,000,
60,000, nimetengeneza show ya 60,000 na nimecollect 5,000. Yaani pesa yangu nime lose 55,000.
55,000.
Brand, personal brand, you must pass through some point of life when no one notices you, your struggles, you struggle everywhere.
Your struggles.
Saa zingine mvua inakupiga ukienda kufanya content creation, wewe unaenda kufanya interview, there's nothing you gain, you pay for even some nini, umeenda pale location, you pay, you get nothing out of it.
Mm-hmm. Yeah. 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 And people think it's so easy.
Saa zingine likes haijafika. It's so easy. It's not. So it's all about personal branding. You must pass through point of life where you must go through struggle. Na ikivum, Utakuwa surprised. So personal branding is all about marketing yourself as a career and a brand. Yeah. Saa zingine lazima ujibrand, uweke wewe ujiandike jina hiyo. The jina, you go to TikTok, you click Don, utapata Don. Kuna wakati ingine nilikuwa na 113 followers na nilikuwa nimekwambia awali.
Yeah.
But saa hizi everybody wants to tag me in their videos. Everybody wants to meet me. By the way, nikifungulia inbox yangu, everybody want, but kuna time ingine hata kuna mtu alikuwa ananijua.
Meetups. Yeah.
Branding, jibrand. Ukisha jibrand, market yourself vizuri. Package. This thing is all about packaging. Eh?
And now that's where people get it wrong.
Yes.
Packaging and branding.
Branding. Ukisha jibrand uko na jina, bado ikuji na pesa. Now package yourself, ikuje na pesa.
Yeah.
Package inamaanisha which kind of deals are you signing?
Are you signing now?
Which kind of new networking?
And which kind of corporates are you attracting?
Yes. Saizi watu wengi watakuwa wanakutamani sana, Fei, come just do unifanyie interview.
Yeah.
Wanasiasa for example, watakuwa na end up through election and all that. They need you because you're a brand.
Yeah.
Look at Eve Mungai. Who's your mentor?
My mentor in the industry?
Mm?
I look up to Eve Mungai.
Eve Mungai or Betty Kyallo.
But I love Betty Kyallo. Yeah.
Both of them are, yeah.
She's my mentor in the industry.
Look at Eve Mungai. Kwani kuna time ingine alikuwa anasukuma hadi na kamera zake huko nje.
Yeah.
Sasa hizi I call everybody like, oh, we will come.
And at some point walikuja. Yeah.
Will come. Just like you. Do you remember I met you the first time wapi?
Kwa event ya Nyako.
Na hata hamkupata time ni hizo. Nilikuwa na
Hata we never got time. But you fixed anyway. I got, I don't, 5 minutes.
nilifix bado.
I think it was 5, 10 minutes.
But lakini si mpata time mkafanya nini?
But I got time, yeah.
Yeah. But hiyo time
And I was alone after waiting for I don't know how many hours.
na mliboeka from airport.
Na watu walikupasha kweli kweli.
Kweli kweli. I know, I know.
Don, you're always on the wrong side.
Done, done, done. Hey, hey. Sijui, how can we be here? We are journalists. You need to know. Some are like, guys, do you know I did directing and theaters and it's moral related to what you're doing.
Kana yo. Yeah.
Naelewa. But sasa it is what it is. Mkubali. Na bado nilifix time hadi mkanini.
Yeah. And by the guys, one day I'll tell you the story.
Mkafanya. Wengine walilose. So struggle.
Yeah.
So hiyo time ilikuwa na issue na saa hizi imagine I watch video zako, you can imagine.
And at that time, I had, I don't know how many subscribers. It was, oh, I don't know, less than 1,000.
You see. Saizi wewe ni mtu, unaona? Saizi tunaona saizi unanipigia tu simu, Don aje, we need to do that.
Yeah, at least I.
Nakuja. Kitambo hata ungeniita ile time.
Aki hata, what, ungekuja Don, you love it.
Ah, kwani unaniita kama na
But I know ungekuja. And let me tell you one thing, Don.
So
Especially in Kisumu, you'll call someone atakuuliza, how am I going to gain? And true to your words, Aki, my challenge is still how you utamwambia, Aki, for real, we're just pushing.
Exactly.
Maybe it will, maybe it won't. No one really want that side.
That's why I told you, you need me, I need you. I watch your videos. I can share your videos.
Yeah.
You like mine. You share mine. We build one another. You're a content creator. Probably I'm a content creator. You are having a platform where you interview people. I'm having a platform where I create content. I can even make your interview, your TV to be a content.
Yeah. Yeah.
And it trends. You know, you need me, I need you. Let's build one another. Packaging. Packaging. Packaging, you'll need people. You need people to network. Not you gain what, but build your brand. Saizi, kitambo, unajua MC, si ndio? Na MC events.
Yeah.
Kitambo, unajua nililipwa lunch. Kuna events zingine nakula. Don, nitapewa nini lunch?
Unakula tu kisha kula.
Utapewa lunch bwana. Naenda nakula. Nikishakula naenda nyumbani.
Kuna kuku, kuna chapati.
Kuna kuku na chapo. Na wewe hujaiona hiyo kuku na chapo. Sio unaenda unanyanyua hiyo ugali vibaya unakula kuku.
Umeenda.
Umeenda. Next time sasa wanakulipia transport ya 150 shilling.
Yeah. Na mtu akikuona hapo atajua, hey, huyu amechukua 10K.
Wanajua ya na unachapa show. Unachapa show. Saa hizi Fei, you can't call me unless you pay my down payment. Na to agree kama ni place mbali unanilipia transport allowance ya fuel na una accommodation lazima ikuwe.
Hey. Do they pay for the nini, for the dressing?
Ah, naweka kwa package yangu.
Guys, I don't know if you've ever seen Don in those events.
Ama leo nimejua ina leo nimekuja ati.
And you go there dressed. You get there dressed like the conqueror, the lion is here.
Hiyo ni show, hiyo ni sasa ni brand.
I like that.
Don the brand, ukifika show watu wanakuheshimu.
Yeah.
So hizo show, yeah, until you give me down per 70%, kama imeenda sana mbaya sana 50% down payment. Umenibook, hiyo date nimesave kwa diary na pesa kwa account yangu.
Wow.
It's not a story, can I show you?
Yeah. Receipts, please.
Koma.
Koma. Koma, koma, koma.
Utaki nifunike macho.
Unataka watu waanze kunifuata hapa nje saa hii after hii interview. Don, tulikuwa tunakungoja hapa kwa gate.
No, allow for security. Allow for security.
Sasa hiyo mimi nataka kuchapa route 11.
Na ukionwa, you'll explain ukweli. Unadanganya watu, Don.
It is what it is. It is. So guys, mi venye kwa nakwambia Fame, kama wewe ni brand, kuwa humble.
Yeah.
Fuck it.
Yeah.
Mi hata saizi niko humble, Fame. I'm still humble.
You are very humble.
I'm still humble because I want to be somewhere in life.
Yeah.
I have my band, I have my studio najenga saizi, I have my things going on, I have my activities. Watu wananijua, but I'm still humble.
Yeah.
In fact, anybody can call me, "Don, I'm thinking like this, can we do this?" Ana mtu aniite mtu chini, hata mtu anataka tu content yake ya TikTok ya challenge. Nilienda Nairobi, nilifanya content na watu wengi. Saa zingine watu hadi walianza kuni hadi wamesikia jana Cindy alimention live.
Ulidance, ukadance, hadi ukacheka, ukaisha.
Wewe ulikuja kufanya na watu content. Una kila mtu challenge Don, challenge Don. Wewe ni bwana yangu ama wewe? Yo. Hadi kwa brother yake alikuwa jealous na brother. It's because I want to make everybody feel like they're less, they are important.
Yeah. I like that.
They are important and tulianza mahali tukafika mahali, wao pia watakuja juu. Let's support them.
Watakuja juu.
So until you understand this, hakuna pale unaenda.
Yeah.
So uta create two content kama wewe ni mtu wa Kisumu na hakuna pale unaenda nayo. Una create content hakuna pale unaenda nayo. Until you learn kuheshimu watu, ukuwe brand on your own, you respect people with the humble beginnings, you respect that.
Yeah.
Na ukishakuwa celeb, for example kama Leonard, still remain humble. Lea Lingo remain. Those are my friends. Bwana napeana example na wao.
Why you
Hao ni marafiki zangu. Hadi wakiona hii kona wasema watacheka tu. This is my people.
Yeah.
Lea Lingo, Leonard, those are my people.
Yeah.
Actually the other time tukaenda kuona yule msichana OC, tulikuwa na Leonard. I don't leave them behind. Tulikuwa na Leonard na tulikuwa na Lea Lingo. Wakati tulikuwa tunaenda kwa Baba Mona everything tunaendanga Lea, you see Don, you see Leonard, you see Lea Lingo.
Pamoja.
Tunakuanga tunatembea hivi.
The three of you. And that's so good.
So venye ulikuwa umeniuliza watu wengi wanafanya content na baada aende mahali, make that content sasa ikue career yako. Kama ushaamua, Fei, ukishaamua you're a journalist, make it ikue career.
Yeah.
If ikue career, mbele hapo ukishafanya packaging vizuri, brand networking vizuri, now you know Don.
Yeah.
How do you use Don?
Yeah.
Unaona? Next time unataka Don kama nani, mkutane hapo, mgain kitu, networking. Unaona?
Yeah.
Na wewe pia utaanza kuona pesa yako ingine kadogo kwa pocket na inakuanga tamu hiyo pesa. Ai.
Pesa content ni tamu.
Ona tu life ya Cindy, ona life ya Mali Safi. Ona life ya Nyako.
People say you guys lost life in real life. Ni uongo.
As in, Mali Safi saizi ako na saloon, si ndio? In Lang'ata. Nilikuwa nimevisit huko venye nilienda Nairobi. He's my friend. Mimi ninafanya graphics zake. Na saizi anafungua branch Homa Bay. Na amenunua gari. Na anafanya content online.
Is it pesa ya TikTok peke yake?
It is paying. Guys, content creation pays a lot of money. Look at Nyako. Ako wapi? Anafanya kazi wapi?
People say you TikTokers ni watu wa ombaomba, that's why you say it pays.
Omba omba. Ah, wewe uko tu hapo hutaki kuomba na umekaa hapo kwa kona unajiteseka.
Ati TikTokers every time nyi mkikuja online kitu kidogo you're there please. I don't know how you do it.
But let me let me tell you something. Some people will love your content and they will tell you that we want to support your content. They will love you.
How do TikTok pay you?
Mimi mimi TikTok inanilipa through connection.
Or even you?
That is the main. 90% connection. Hata saizi wacha nikuonyeshe.
Tuende M-Pesa.
Ah, M-Pesa nayo siwezi kuonyesha. But I just want to show you that this is real. Watu wanapiga hizi ni watu wanaona hii kitu tuko live. Mbona watu wanipigia mingi? But this guy mwenye saizi tu a good example, this one anataka nimtengenezee account yake. Naona huyu.
Yeah.
Na analipa pesa vizuri, usiambie watu.
Hebu tuende M-Pesa.
Aya, kuna wewe koma. Ona huyu. Kuna huyu mwingine saizi, kuna huyu mwingine. Anaitwa nani?
Okay, TikTokers, I'm seeing you here. Niko na privilege leo na kwa simu ya Don hapa.
Na usiseme kenye umeona.
Can I do the search?
Search ya nini?
Hiyo yenye unafanya. Nikusaidie.
Unataka kusearch nini? Fei. Unataka kusearch nini, Fei?
Tutajua mbele.
Hii simu yangu itatoka mbio. Hii simu yangu unaona tuna clear nini ndio nini ifungue hizi matext zingine because it's messy.
Please stop calling.
Unaona hizi hii inafaa kutengeneza ya Liz Nyagem is one of the celebrity in TikTok, a vixen.
Yeah, and Yeah, I know.
Unamjua? You know Lensa Nyasuba?
Yes.
I need to be making some posters for that and graphics. That's TikTok.
Yeah.
Imeniweka like I don't look for job. Job looks for me. Connection. That is number one, 90%.
I like that.
UMC zote 90% natoka TikTok. Na connection analipa pesa mzuri. Then number two, gifts. Somebody just love your content. Mtu aliniambia naenda kukusurprise na lion. Wewe ngoja tu. Boom. Takuwa lion anakuja.
How much is the lions?
33,000 Kenyan shillings.
Untaxed?
And hiyo kama kila kitu ishaisha. Hiyo ni kwa M-Pesa yako.
Simu yangu iko wapi tuingie hii TikTok? 33,000.
33,000 Kenyan shillings.
So on a good day, on a live TikTok, how much can you make?
Mnataka sasa nianze kunini hapa hivi live watu
Mm? Roughly, roughly. Okay, ratio?
Like in a day? No, what, let me say in a month. No.
Mm?
Tukiongeza connection, networking
No, just on a live TikTok.
on a live TikTok hizo vitu.
Yes.
Mi unajua sifanyangi live games.
Mm-hmm.
Na sikuangi kuombaomba, so it's not big money when it comes to live TikTok. But marafiki zangu wananitumia itakuwa like even a week I can withdraw around 10,000.
Wow.
10,000, 15.
So the amount of money you get on TikTok depends on the games and
Kama mtu kama somebody mwenye ana playing games can withdraw a lot of money because all the time ako games.
mm-hmm.
Akanacheza game. Mtu kama Mtumba Man unapenda unaona live anacheza magame zake hivyo, anaweza withdraw a lot of money as compared to me who not going live all the time.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Na ikienda live huwa siombi hata roses.
Mm-hmm.
Siweki live goal because mimi nakula zangu hapo kando, unaona.
Yeah. Mm-hmm.
But mtu ana nini? Mtu anafanya tu hivyo ndio kitu kazi anafanya.
Yeah.
The other time uliona game nini ya Mali Safi, but ya Mali Safi.
Yes.
Ana yule mtu alitoka na pesa.
Mm-hmm.
Almost a million. Unacheza TikTok iko na do.
Hey,
Na Nyako alitengeneza millions ngapi?
Nyako gets a lot of money, that one I know. Mm-hmm. And even during the interview, anasema, by the way, not that ana feature, she gets a lot of money on TikTok.
So it's all about connection na connection naona pale imepeleka Uka Junior.
Mm?
Uka Junior tulikuwa tu na yeye hapa yeye the other day. Sasa hizi yako US.
Mm-hmm. Wow.
Na hujaiona Uka akiwa live.
Anaendesha. And TikTokers with cars.
Nakwambia Louis min.
TikTokers with cars.
Vroom. Just be you, do you.
Mm-hmm.
One day God will fungua njia yako na you'll be surprised.
Yeah.
You'll be surprised.
It takes time.
It takes time.
Mm-hmm.
You be patient with everything.
Mm-hmm.
God will elevate you one day and you'll be surprised.
Mm-hmm.
Na utakuwa wewe tena. Na kila mtu alikuwa anakuita, hey, wanataka kukuona, meet up, meet up, meet up.
Yeah. Mm-hmm.
Itakuwa tamu, unasikia mzuri.
Yeah. And when you meet people and they're there saying hi and what, you feel so good.
Yeah, they take selfie, they want to do challenge with you, hizo za TikTok, all that.
Yeah.
It's nice.
Mm-hmm. Yeah. And so many people, we have so many celebrities on TikTok.
Yeah.
And one thing I know for sure, brands do focus so much on celebrities, but our celebrities hawaendi that far. They don't attract those high-end type of clients. Why is it so?
They are not humble. Mtu unamwambia, umeita Don.
Mm-hmm.
Don, niko na show, nataka kuja MC.
Mm-hmm.
Unachajaje? Your package inakuwa ngapi? Then I tell you, on the lower side, 60,000 within Kisumu.
For 1 hour. I know how you exaggerate.
So 60,000 show ya within Kisumu, okay. But Don, mimi nataka tu nikuwa na request.
Mm-hmm.
Sina hiyo pesa at this time, but really I need you for this show because you're going to hype energy and all that. Si nikupe 30.
Mm-hmm.
We atoka hapa jinga hii. We 30 nini?
Mm-hmm.
Umeniona aje? That's why they don't go far.
Nashaenda live.
Nitakuja nikwambia, ah, ma'am, hiyo naye ni kidogo, but umesema ni ya ngapi? Get down with somebody, listen to that person na muelewe. Na balance yourself, muongee tu.
Mm-hmm.
Kila mtu ni binadamu.
Yeah.
Ako chini leo, you never know tomorrow. Look at Prince Indah working with Emma Jalamo. Alikuwa yeye ndiye na Prince Indah na dance hapo na mwili ndogo inakaa nini?
Yeah, Nana, do it with a lot of passion and love.
Na ana do it with a passion. And look at the life of Prince Indah, tables have turned around. Now could you be humble? One day God will elevate you. Ongea na watu vizuri. Hivyo. That's why they don't go far.
Nani anajua na naweza pigia Prince Indah simu sahi ashike? We are friends.
Mm.
Nani anajua naweza pigia Okoth Jaramogi simu ashike? Those are brands, big people there.
Yeah.
Nani anajua naweza pigia Nyako simu ashike? Na bado niko humble. Nikikutana na mtu mwingine kwa street, nafanya naye challenge. Na mrespect. Kama niko na soda nampea, tunabaiana, tunakula.
Yeah.
Kasmoki hapo kwa street. Na nikisema, by the way, meet me na Ahero. In short and Akala. You know Akala?
Mm-hmm.
But the one time, just walk around, you'll be surprised. And I napiga story na watu na people.
Yeah.
Saizi ni, that's why people love me so much.
Yeah.
Because that's what makes me unique.
Mm-hmm.
Na value people, na respect people, and all that, blah, blah, blah.
Yeah.
Jana nilikuwa nauliza watu kwa live yangu, guys, nimewahi chokoza mtu hapa wakati Cindy alikuwa amenichamba. So nilikuwa na mchamba back, alafu nikasema nimewahi chokoza mtu, akasema don't know wewe hujawahi chokoza mtu. Sasa nikimchamba si mbaya leo, yeah.
Mm-hmm.
Because I respect everybody, I value everybody and I cherish everybody. Fei mimi huwezi niita interview alafu nikose kukuja.
Wow.
Si ati sasa najua wakina Mercy Okuto walikuwa wameniita nini Joy Jamuamu nikaenda, wakina nani walikuwa wameniita Ramogi nikaenda, nilikuwa nimeenda pale sasa Mercy ananiita nani, Faith ananiita kama nani.
Mm? Mm-hmm. Mm-hmm. Sasa Virones TV wamekuita nao.
I will come.
Yeah.
I will come. Even ask any TikToker mwenye ameniita for even nifanye challenge content na yeye na nimekata ni nani. Kisumu hapa. Ni nani?
Mm-hmm.
Ni nani nimekutana na yeye nikamshow madharau? That's what makes me unique. And I think that I know God is taking me far because I respect people, I value people, and I cherish people.
Amen. Tell me a secret, Don. Tell me a secret.
Isikuwe secret ingine ina
Your secret. Something you've never told people. Why are you laughing?
sijui niseme gani?
You have sema zote. Keep them coming.
Secret yenye sijai mtu hajaisikia mahali.
Mm-hmm. Why are you quiet?
I have a baby. Anaitwa Maya. She's very beautiful. Na kuna mtu anamjua sana.
Kai. Ladies.
Very cute. Very cute. Na ananipenda.
Why are you not saying I have a baby and a mom?
I have a baby. Achana koma.
You have a baby? How many years old?
Sasa ako 4 years old.
Mm-hmm.
She's 4. Mtoto wa baba.
Mm-hmm.
Ananipenda, nampenda sana.
That's secret one.
Watu hawajui. Nimeona watu waki nini, it's a surprise actually.
That's a surprise.
Watu wanaonanga social media like Don.
Mm.
But trust me, ukianga kuwa keen in one way or the other social media utapata huyu mtoto ana exist mahali. Take your time.
DCIs, please.
Take your time.
It's time for us to work.
Anaitwa Maya Andy.
Umesema tuingie online.
Ah, we koma. So that I actually nime surprise watu wajui story.
That's a surprise.
Niko na mtoi mrembo but sina bibi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sina nini sijui hizo zingine achana nayo.
Can we keep the request coming?
Inalingana na who is sending the request.
Oh.
Request can come but inalingana who is sending.
So kuna your types?
Yes. As much as I don't judge people na siwezi wafukuza vibaya, nitakuongelesha hadi wewe ujisikize tu ukibaki ukicheka.
Okay.
The approach unanipea na approach mzuri zaidi, but kama sikutaki nitakwambia in a polite way.
Mm-hmm. Yeah.
Like say umekuja nakwambia in a polite way hadi wewe unajikuta to this guy is crazy in a funny way.
This guy is crazy.
So kujeni tu, you never know.
Mm-hmm.
Nimeona saa hizi wako wengi hapo wakikuja, but tunaona tu venye tutabalance.
Keep them coming, keep them coming. One day mtu atapata wake. Ama ni aje? Ama you're not ready
For
for someone.
kuoa naye nitaoa, lakini si
Oh, ibroken lakini wako ma?
Kikajaluo wanasema boke not.
No. We have to cut this.
Jambo tabu. Aya, aya, aya.
Guys, guys, we have to end the show.
Wow.
Guys, that was a good one. Thank you. Honestly, I don't feel like ending this, but we have to.
We have to.
Yeah, this is just part one. Next time again, we'll call you for a part two now. Mm-hmm.
Mtaniita, nitawaambia story yangu na street before venye nijikuta huko, about my education, all that.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Nitakuja, I'll be feeling, I'll be more than to share.
Yeah. Thank you so much.
Give your people last words.
Guys, it's not all about like who and who has made it, who and who, but it's all about what are you doing about yourself? What are you doing about yourself? Wewe mwenyewe mwenye umekaa hapo ukiwatch hata hii video, are you doing something about yourself? Watu wanatoka mbali, we must start from somewhere. But now, are we going to be depressed now because we were tulilelewa kwa familia ambaye hatuna pesa, hatuna kakitu, we have inheritance, we don't have inheritance, we don't have anything to hold on to? Start it from somewhere. God amekupea hii breath bado because anataka wewe ndio utoe hiyo familia nje, si ndio? So what are you doing right now? We have to start from somewhere. And at the end of the day, saizi my mom is very proud of me, by the way. If I call my mom today, ama mcall mwambie, "Huyo mtoto wangu nampenda sana, that's my heart," atakwambia why?
Congrats.
God has used me to toa hiyo familia palilikuwa ikafika mahali saizi. What are you doing about yourself? Do something. Start it now. Kama ni content creation, start it now. Yeah? Kama ni career yako, do something about it. Usiseme ati kazi haiko. What are you doing wewe? Be somebody who is very responsible and who is somebody who is take initiative. And ukuwe na behavior zingine zenye support kila kitu ambayo unafanya.
That was a good one. Mtoto Misa said it all.
Hallelujah, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Thank you so much, Don. Tutakutana tena na tupige story.
Appreciate you. Thanks so much for having me, Faye.
Yeah.
Faye, hiyo ni nickname. Faye.
Oh, yeah. Faye ndio nickname.
Nimekupea ama unaitwanga Faye?
Basi naitwa Faye.
Ah, mimi sikujua.
Sijui mbona mkuelezi kuniita Faith.
Sikujua, mimi nimefigure tu out Faith nickname inafaa kuwa Faye.
Okay. That's it. Na nimeichukua.
Uko na mtu? I'm asking for the work.
Ni ngumu kuelewa.
Guys, I'm gone. Hivyo ndio nilikuwa nimeenda.
Hivyo ndio vile tumeachia hapo.
Tumeachia hapo.
Thank you guys for watching. Remember, we are coming live from Parkview Safari Hotel in Milimani. And guys, remember some good news for my people. This is for my people only. Wale wenye wako mtawaambia. We now have Kasindi Limited Holdings. They're doing all the cleaning services. You need your coaches dusted, you need your house clean, the rooms, everything, the office work. Just call Kasindi Holdings Limited and they'll come at your doorstep. Remember, everything will be in the description box. Keep the bookings coming. And remember, if you book them with Virones, you get a 10% off for all the services you want to offer. Guys, please, let's support them. Support Virones TV, subscribe to our YouTube channel, come to Safari Park View Hotel for such comfy seats and everything you'll get here. Thank you guys for watching. We meet on the next episode.